Ujumbe ambao leo una series ya 18 unahusu bendera ya Israeli, ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Ujumbe ambao unaendelea katika series ya 18, bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Tuliona katika series ya 17 mahesabu ambayo Mungu alikuwa anaendelea kuyafunua, kuleta mahesabu ya mraba huu ulitokea wapi. Sasa leo tunataka kuingia moja kwa moja kuangalia huu mraba na mahesabu, kwa sababu tulimalizia kuona ni namna gani Biblia ilivyoweza kuandikwa kwa njia ya siri za ufunuo. Tuliona nyaraka ile ya kwanza kabisa tuliita Biblia ya Zodiac. Ya pili tukasema ni Biblia ya Henoko iliyoandika majuma 10, ulikuwa ni unabii tokea zama zile za Henoko mpaka wakati wa mwisho wa mambo yote. Kwa Henoko alitabiri majuma 10, alizungumza juu ya mambo 10 yatakayoikuta dunia, jambo la kwanza mpaka la 10. Tukaona tena Biblia ya tatu ikawa ni Biblia ya maandiko tulionayo sasa hivi, ambako Mungu alimtuma Musa. Mungu aliandaa taifa moja la Kiebrania kuchora maandiko yake, michoro yote ya ukombozi kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa Roho. Musa akaanza kuleta mahesabu ya maandiko hayo. Manabii waliendelea tena. Baadaye likatokea agano jipya. Yesu alipokuja akaanzisha agano lile jipya ambalo linaitwa agano la Roho au agano la ufunuo wa Roho, linalotokana na siri zote za maumbo zinazofunuliwa kutoka kwenye agano la kale kuja katika ufunuo wa Roho. Maandiko yaliendelea tena kuandikwa, mitume wa Yesu waliendelea kuandika nyaraka mpaka kitabu cha mwisho kinaandikwa mwaka wa 96 kwenda mwaka wa 98. Kitabu cha Ufunuo kinaandikwa katika karne ya kwanza, ikawa ndio mwisho wa maandiko hayo. Baada ya hapo Mungu akaanza kutoa injili kutoka kwenye taifa moja kwenda katika mataifa yote ya dunia. Baada ya hapo nikawaeleza namba 4, mojawapo ya siku hizi Mungu atafunua kitabu kidogo kilichofunuliwa au kilichofunguliwa pasipo shaka yote. Mojawapo ya siku hizi kitabu kidogo kitafunuliwa, na hii ni Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2, bila shaka yote. Na kitabu hiki kidogo kilichofunuliwa ni siri za ufunuo wa ukombozi wa mwanadamu ambao Mungu aliuficha tangu asili katika mahesabu ya kiroho, ili kuleta mahesabu ya ufunuo halisi kwa ajili ya kumkomboa uzao ule wa Yesu au uzao ule wa Adamu, ambaye Adamu alikuwa ni uzao wa kimaumbo. Yesu alipotokea akaleta uzao wa roho. Ndio maana alianzisha agano jipya ambayo yeye alipochukua mwili akaua kanuni zote za maumbo ya agano la kale, akayahamisha kuingia katika ufunuo wa roho, ili kila mtu atakayemwamini Yesu katika mataifa yote basi atapata wokovu. Kwa tuliona hiyo kitu, mahesabu haya na huo mraba uliotokana na hivyo vitabu vikubwa vinne, sawa, au maandiko au Biblia hizo nne. Tulipata vizuri? Biblia ya Zodiac, Biblia ya Enoko, Biblia ya Waebrania ambayo ndio hii tulionayo, na kile kitabu kidogo. Sasa kile kitabu kidogo kilichofunuliwa kinatokana na hii na hii hapa, bali siri zake zilifichwa tokea pale mwanzo kwa njia ya maumbo. Sasa leo nataka tuone katika mahesabu mengine, kuna baadhi ya vitu nataka tuone. Tunataka kuona ile bendera ya Israeli na namna mahesabu yake yalikotokea. Hiyo nyota ambayo iko katikati ya hiyo bendera yenye pembe sita pia ilitokana na zodiac. Ilitokana na nini? Na zodiac. Pia ilitokana na nini? Na zodiac. Sasa zodiac niliwaambia ndio mchoro wa kwanza wa maumbo ambao Mungu aliamua kuiandika Biblia kupitia nini? Kupitia zodiac. Na zodiac maana yake ni lugha ya michoro ya kimaumbo, maana yake ni hii anga unaiona kuja katika maumbo ambayo tunayo sasa hivi hapa duniani. Unapata vizuri? Yaani chochote unachokiona chini ya mbingu hii Yote ni Biblia. Hata wewe mwenyewe ni sehemu ya maandiko. Yaani chochote unachokiona duniani ni sehemu ya nini? Ya maandiko. Yaani wewe mwenyewe ni sehemu ya maandiko. Yaani uko kwa ajili ya kuyatimiza nini? Maandiko. Umenipata vizuri? Kwa hakuna mtu anaweza kutoka nje ya kanuni hiyo. Wote sisi is a prophecy, ni unabii. Tunayatekeleza maandiko ambayo Mungu alitabiri tokea pale mwanzo. Umenipata vizuri? Kwa chochote kinachoendelea sasa hivi ni wewe, ni unabii wako, aidha kwa ajili ya ukombozi au aidha kwa ajili ya kwenda jehanamu. Kwa sababu haya yote mawili yote ni sawa. Umenipata vizuri? Yes, yote mawili ni sawa. Yote yanamkamilisha Mungu. Hata anaenda jehanamu anakamilishwa nini? Anamkamilisha Mungu. Wewe utakao kwenda mbinguni ukanyakuliwa, na wewe unatimiza nani? Unayatimiza maandiko. Kwa hiyo wote tuko kwa ajili ya kuyatimiza nini? Maandiko. Kwa hiyo yote ni sawa. Tofauti ni kwamba wewe yule anayepotea sawa yake inakuwa ni kupotea, bali wewe unaokolewa sawa yako ni nini? Ni ukombozi. Umenipata vizuri? Yes. Kwa hiyo chochote unachokiona duniani, mifumo yote ya kimaisha iliyoko duniani, namna yoyote na style na kila kitu kinachoendelea leo, mifumo ya siasa na biashara, ufisadi na chochote kile, haki, umeelewa, na uaminifu, vyote vinamtumiza nani? Mungu, kwa sababu wako watakao kwenda jehanamu kwa sababu ya kuacha maelekezo ya Mungu, na wako ambao wataokolewa kwenda mbinguni kwa sababu walifuata maelekezo ya Mfalme Yesu. Lakini yote haya yanatokana na kanuni ya uchaguzi. Lazima uwe umechaguliwa kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu ndio unaweza kulipata. Sawa eh? Sasa angalia hapa. Tunachora kanuni ya zodiac. Hapa katikati tunaandika kitu kinaitwa nini? Jua liko hapa kati. Hii anga unaiona ndio tunachora mahesabu yake. Na tuone hiyo nyota ilikotokea katika mahesabu ya kiroho. Umenipata vizuri? Alafu jua hili huwa linazungukwa na sayari, lakini hapa sisi tunachukua sayari moja tu, sayari ya dunia. Sawa eh? Kwa sababu dunia kama sayari inaizunguka jua. Sawa eh? Kwa hiyo tunachora dunia vipindi vikubwa vinne. Unachora hapa, unachora dunia nyingine hapa na hapa na hapa. Unanipata vizuri hapa? Hii ni dunia, lakini hii ni kipindi cha masika. Kipindi cha nini? Cha masika. Hiki hapa ni kipindi cha baridi. Baridi. Na hiki hapa ni kipindi cha nini? Cha joto. Na hii hapa ni kipindi cha nini? Cha vuli. Utaona vipindi vinne vinazunguka nini? Jua. Na hivi vipindi vya masika, baridi, joto na nini? Na vuli. Hawa ni wenye uhai wanne waliomzunguka, sawa? Wamelizunguka jua lenye michoro ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, ambako Yesu alipotokea ni lazima alikuwa na vipindi vingapi? Vinne vimemzunguka. Kwa Mungu alichokifanya, Mungu alitengeneza hii kitu, hii anga unayoiona, akaliweka jua, dunia inaizunguka juu na sayari zingine zote. Sasa hapa tunachukua eneo moja tu la dunia zote. Hii dunia inazunguka katika vipindi vikubwa ngapi? Vikitaja mahesabu yale yale. Mungu alikuwa anatabiri kwamba moja ya siku za mwisho Yesu atavaa mwili. Umenipata vizuri hapa? Mnanielewa vizuri? Mungu angevaa mwili, na huyu Mungu akivaa mwili, yeye ndiye nuru ya ulimwengu, atatokea duniani. Na akitokea ni lazima azungukwe na vipindi vingapi? Vinne. Mnanielewa vizuri hapa? Ambao unaweza kusema masika, baridi, joto na nini? Na vuli. Sasa masika ni nini? Kutoka kwenye lugha ya Zodiac, Biblia ya Zodiac. Tunaitoa kwenye Biblia ya Zodiac, tunaileta kwenye Biblia ya Musa. Masika maana yake ni kutoka. Unapata vizuri? Ile ya vitabu vya Musa. Niliwaambia kwamba Musa aliandika vitabu vingapi? Cha kwanza katikati weka Mwanzo, chora ule mraba wako, sawa eh? Alafu chora pale Mwanzo. Mkono wako wa kuume, sawa eh? Umepata vizuri? Andika kitabu cha Kutoka hapa chini ya ule mraba utakaochora. Utaandika nini? Mambo ya Walawi. Mkono wako wa kushoto utaandika Hesabu. Na hapa juu utaandika nini? Torati. Wakati Musa anatengeneza yale mahesabu, aliyachungulia katika ufunuo roho kutoka kwenye Zodiac, kwamba namna gani mahesabu yanavyokaa kutoka juu kuja chini bila kuondoa chochote katika mahesabu ya kiroho. Na nielewa vizuri hapo. Kwa hiyo unaona pasipo shaka yote hizi hesabu. Hebu fungua nyingine kwanza, afu tutarudi hapa. Tuonyeshe jambo hapa. Sasa linarekodiwa kwa mahitaji ya watu wengine. Niliwaambia hivi, Musa aliandika vitabu vitano, sawa? Hapa kati weka kitabu cha nini? Weka hapa kitabu cha Mwanzo. Alafu huku weka kitabu cha nini? Cha Kutoka. Hapa weka mambo ya nini? Ya Walawi. Halafu hapa unaweka nini? Hesabu. Na hapa nini? Utaona vitabu vinne vimemzunguka nini? Aliye mwanzo. Kwa hiyo utamwona huyu mwanzo aliyezungukwa na nini? Na vipindi vinne. Sawa, kipindi cha Kutoka, mambo ya Walawi, Hesabu na nini? Na Torati. Rudi kwenye ile tena. Sasa hapo unapata mahesabu haya. Kwa hiyo masika ni sawa na Kutoka ya Musa. Tunaitoa zodiac tunaileta kwenye maandiko. Kwa hiyo masika ni sawa na Kutoka ya Musa. Sawa? Baridi ni sawa na mambo ya Walawi. Umepata vizuri hapo? Joto ni sawa na Hesabu ya Musa. Na vuli ni sawa na Torati ya Musa. Wote mnanipata vizuri hapo?
Amen.
Nataka ulipate ili ujue kwamba Biblia ilitokana na misingi ya nini? Ya michoro ya kimaumbo ambayo Mungu alianza na Biblia yake ya kwanza, Biblia ya maumbo au inaitwa Biblia Zodiac. Mungu akachora mahesabu. Ndio maana ni chochote kinachoendelea duniani kama kinapingana na asili ya uumbaji wa kutoka kwenye maumbo kuja katika ufunuo wa roho, ujue lazima awe ni ibilisi amepenyea katikati. Umenipata vizuri? Na ndio maana ukirudi kwenye hesabu za zodiac huwezi kuona majua matatu. Majua matatu unayoona? Hakuna majua matatu. Jua liko hivi moja. Na hili jua limezungukwa na vipindi vingapi? Vinne vya dunia. Wakati dunia ikiwa inatembea kwenye safari yake, kwenye orbit yake, wakati inazunguka inapitia hatua ngapi? Nne. Mnanipata vizuri? Sio kwamba dunia inapita hivi inamaliza jua la kwanza afu inaenda jua la pili afu inaenda jua la ngapi? La tatu, alafu linaanza moja. Hakuna hiyo kitu. Mmenipata vizuri? Hakuna hizo hesabu. Jua ni moja tu. Na lazima dunia ipitie vipindi vingapi? Vipindi vinne. Na kipindi cha kwanza cha masika ni miezi mitatu. Baridi miezi mingapi? Joto miezi mingapi? Mitatu. Na vuli miezi mingapi? 3 mara 4 unapata ngapi? 12 sio mwaka. Sasa kama mwaka una miezi 12, sawa? Miungu watatu wanatoka wapi? Umepata vizuri? Manake ili miungu hiyo watatu Mungu alipasa kwanza awe na majua mangapi? Matatu, atuweke pale juu. Lipite la kwanza, lipite la pili, lipite la tatu, alafu siku ya kwanza fani imeisha. Umepata vizuri hapo? Lakini hiyo hesabu hakuna. Dunia inaizunguka jua mara ngapi? Moja kwa mwaka. Na wakati dunia inayozunguka jua ni lazima itimize miezi mingapi? 12 ili kuleta mahesabu. Watu wale mnanipata vizuri? Ndio maana nasema miungu watatu pasipo shaka Ibilisi atakuwa amepenya kati, kama kutoka kwenye zodiac kuja kwenye maandiko ya Musa. Musa anaweka hesabu ya wenye uhai wangapi? Wanne, akieleza katikati atakuwa mmoja. Hivi mnanielewa vizuri hapo? Hakusema mianzo. Musa hakuandika vitabu vya Mwanzo vitatu. Kitabu cha Mwanzo kilikuwa hiki kimoja tu, haviko vitatu. Mnanielewa vizuri hapo? Kwani kuna vitabu vitatu vya Mwanzo? Mwanzo ni vitabu vitatu. Mwanzo ni kitabu hiki kimoja. Genesis kwa Kiingereza wanaita. Ni kimoja tu. Kenya kina sura 50. Sura ngapi? 50. Na namba 50 ni jubilee. Na hiyo 50 ni Yesu. Na nielewa vizuri hapa. Na huyo 50 nani? Ni Yesu. Ndio maana anakuja leo duniani. Baada ya kumaliza ujumbe wake kwa njia ya ufunuo, atarudi mara ya pili kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Atakapokuja ndio hitimisho la jubilei zote kuwahi kutendwa au kufuatwa na Waebrania. Walifanya kwa majaribio. Jubilei yenyewe ni ya unyakuo ambao Yesu atatokea moja wapo wakati huo. Nalipata vizuri hapo? Hakuna vitabu vitatu vya Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kiko kimoja tu. Hivi mnanielewa vizuri? Hivi mnaweza kunieleza Mwanzo ni nani? Sasa tunataka tuthibitishe kwa sababu inarekodiwa. Rudi mara moja hapa, twende haraka kidogo. Fungua kitabu cha Nabii Isaya sura 44 mstari wa 6, alafu utatupeleka kwenye Ufunuo 1:8, alafu utatupeleka kwenye Ufunuo 1:17. Hebu twende haraka ili watu walipate katika mahesabu. Isaya 44:6, alafu Ufunuo 1:8, Ufunuo 1:17.
Bwana mfalme wa Israeli, mkombozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi: mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Ufunuo 1:8.
Hapo hapo kwanza. Mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Isaya 44:6. Twende kwenye Ufunuo 1:8.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ufunuo 1:17.
Nami nilipomuona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza wa Ufunuo 1:8, Ufunuo 1:17. Ndio huyu wa Ufunuo sura 22 mstari wa 16. Twende haraka kidogo ili watu walipate.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Hapo hapo, mimi Yesu. Ufunuo 1:8, mimi Yesu. Unachukua Ufunuo 1:8, Ufunuo 1:17, peleka kwenye Ufunuo 22:16. Anayezungumza hapa ni mwamba mashuhuri, Yesu. Huyu ambaye anaonekana kwenye Ufunuo 1:8, Ufunuo 1:17, ndio huyo wa Ufunuo 22:16, ndio huyo wa Isaya 44:6. Yeye ni wa kwanza na wa mwisho. Sasa Paulo alifanya summary ya kiufunuo kumwelezea Yesu. Unapata? Fungua kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ufunuo 12:1 mpaka 3.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tuweke tumaini letu kwake nani? Yesu, mwenye kuanzisha. Sasa anayeanzisha nani? Ni Yesu. Kama Yesu anaanzisha, Yesu ni nani? Ni Mungu mkuu. Umenipata vizuri hapo? Paulo aliwaeleza watu wa mataifa yote. Wakati anawaandikia Waebrania aliwaandikia watu wote wa mataifa. Umenipata vizuri hapo? Sasa nyaraka iko ndani ya Biblia. Sawa eh? Yes. Na alikuwa anawaandikia Waebrania wa kiroho na Waebrania wa kimaumbo. Kwa hiyo aliwaandikia watu wote wa mataifa. Na nipata wateule. Unaona mahesabu ni yale yale kwamba Yesu ndiye mwanzo. Sasa kama Yesu ni mwanzo, Yesu hawako watatu. Umenipata vizuri hapa? Yesu yuko peke yake, Mungu mashuhuri, Mungu mmoja wakati wote. Watu kuna mahali walikosea, walishindwa kusoma mahesabu ya kimaumbo kuleta kwenye maandiko ili wapate jawabu jepesi kabisa. Walishindwa hata hiyo hesabu tu ya shule ya kawaida kabisa, walishindwa. Walishindwa kuwafuata wanasayansi, kuwauliza hivi, jamani, tuambieni wanasayansi, jua majua yako mangapi? Wanasayansi wangeambia jua is only one.
Jua ni moja tu. Wangepata jawabu. Walishindwa hata kuwauliza wanasayansi. Ndio maana hata sayansi inathibitisha kwamba Mungu ni mmoja ambaye ni Yesu, ndiye nuru ya ulimwengu. Ilichorwa kutoka kwenye zodiac kuja katika maandiko ya Musa kuleta mahesabu yote kwamba yeye ni mmoja. Kwa hiyo huoni majua matatu, unaona majua ni jua liko moja tu. Sasa hapa lazima watu waelewe, sizungumzii Yesu ni jua. Kwa sababu Paulo anasema nuru aliyoiona ikishuka kutoka juu mbinguni, anasema nuru ile sawa ilikuwa na fahari kubwa zaidi. Unapata vizuri? Anasema aliona nuru ipitayo nuru ya jua. So ukimfanya Yesu awe jua umekosea. Nuru ya Yesu ni zaidi ya nini? Ya hilo jua. Jua lilitoka kwake. Yeye ndiye alitamka likatokea. Kwa hiyo yeye ni zaidi ya. Tena jua haliwezi kuwa na vipimo vya kuingia kwa Yesu, kwa sababu unataka kukiweka tu linayeyuka. Kwa hiyo ni utimilifu wa Yesu namna alivyo. Unapata vizuri? Nuru ya Yesu ni nuru kuu mno, tena haina viwango vyovyote vya kibinadamu, huwezi kupima nuru yake. Ni ufunuo mashuhuri wa uwepo wake ambao pasipo shaka yote unazidi vitu vyote na hekima zote. Tumuone kidogo Paulo ili tulipate wakati tunakuja kwenye mahesabu. Fungua kitabu cha Waebrania, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Hebu tusomee ndugu yetu.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia.
Hapo hapo akaona nuru kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 26. Anza mstari wa 12. Matendo ya Mitume sura ya 26, ili watu mlipate hili katika mahesabu, ili muelewe mahesabu ya mfalme mashuhuri Yesu ambaye tunazungumza habari zake saa hii. Umeipata ndugu yangu? Matendo ya Mitume sura ya 26 anza mstari wa 12 mpaka wa 18. Hebu tusomee.
Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua.
Hapo hapo, nuru ipitayo mwangaza nini? Wa jua. Umeipata? Kwa hiyo Yesu sio jua, ila ilitumika kuchora mahesabu kutoka kwenye agano la kale. Saizi ni agano la ufunuo wa Roho. Agano jipya ni agano la ufunuo nini? Wa Roho. Hiyo nuru inayozungumzwa huyo ni Yesu. Na Yesu akitokea lazima awe na vipindi vingapi? Vinne vimemzunguka kama mwamba mashauri. Ndio maana alipotokea, wakati Musa anawaambia atatokea aliye mwanzo, lakini mtamuona kutoka akiwatoa watu kwenye mifumo ya dhambi. Mtakamuona akileta sawa dhabihu ya msamaha wa dhambi, mambo ya Walawi hiyo. Mnapata vizuri hapo? Hata mtakapoona anaanza kuwahesabu watu kwenye ufalme kwa njia ya ufunuo. Mkimuona huyo, ukiona analeta ufunuo wa saa, basi jueni yeye ndiye. Yesu alipokuja akaja hivyo. Akaja na Mathayo mtakatifu, Marko mtakatifu, Luka mtakatifu na Yohana mtakatifu, wakamzunguka Yesu. Sasa watu wanamtafuta Mungu mpaka leo. Dunia inamtafuta Mungu wakati Mungu alikwisha vaa mwili akaja duniani. Hii zodiac tunaitoa zodiac kule juu, tunaileta kwenye maandiko ya Musa, tunaitoa kwenye maandiko ya Agano la Kale, tunaileta kwenye Agano Jipya kuonyesha hesabu hizi. Mwamba mashuhuri Yesu.
Na ndio hiyo nyota iliyoko ndani iliyoko katika hiyo bendera ya Israeli. Ndio hiyo tunaitafuta hapa katika mahesabu. Leo watu wanamtafuta Mungu. Watu wa mataifa wamekuja, wameacha ufunuo wa roho, wakaingia kuanzisha dini na madhehebu. Dini mbalimbali zimeanzishwa na mataifa mbalimbali ya dunia. Mungu wa kutengeneza. Huwezi kumpata Mungu wa kutengeneza. Bila shaka utakwenda jehanamu. Kwa sababu hiyo miungu yote wanaitengeneza, siku hiyo lazima isujudu mbele ya mfalme mashuhuri Yesu. Watakuwa wamekosea, kwa sababu mwenye hati miliki ya vyote vilivyoumbwa Yesu. Yeye ndio mwenye hati miliki. Ni jukumu lako wewe ni kufuata na kugeuka, kufuata kile Yesu alichokisema tokea pale mwanzo. Kwa hiyo naeleza haya mambo, mahesabu haya. Sasa tunataka kuona sasa, baada ya kupata hilo jawabu la jumla, tunataka kuona hizi hesabu na hii michoro, hiyo nyota ilitokaje? Sasa unafanya hivi, weka vizuri ndugu. Hivi shika hivi. Yes. Tunataka kuipata hiyo sawa katika mahesabu. Kumbuka dunia inapoizunguka jua linatengeneza duara. Unaona duara hii? Lazima liwe duara. Na hili duara lina nyuzi 300 na ngapi? 360. Hakuna duara lenye nyuzi 365 na robo. Wala hakuna duara lenye nyuzi 366. Na wauliza wanatheolojia wa ulimwengu. Mnapata vizuri? Waliokuja na mapotofu ya ulimwengu ya kuongeza siku katika michoro ya kimaumbo. Mnapata vizuri hapo? Na wauliza duara lina nyuzi ngapi? Bila shaka lina nyuzi 360. Sasa kama duara lina nyuzi 360, iweje basi leo hii kalenda ya dunia inayotumika ya Magi Gregory inasema siku 365 na robo, alafu kuna siku 366. Wametoa wapi mahesabu haya? Pasipo shaka kuna siri nyuma ya, kuna jambo alificha. Tunayetembea na Yesu tunajua hizo hesabu zao. Unapata mwaka una siku 360 ambao kila mwezi utakuwa na nyuzi ngapi? Nyuzi 30. Miezi mitatu utakuwa na nyuzi ngapi? 90. Unapata? Ndio maana utafanya hivi. Ukigawa duara hapa katika tatu utapata nyuzi 180 kwa 100 na ngapi? Unapata vizuri hapa? Bila shaka yote. Utapata nyuzi 180 kwa 100. Ukigawa hapa katikati, pasipo shaka utapata nyuzi ngapi? 90 kwa 90 180. 90 kwa 90 nyuzi 180. Sasa waniambie, kwa sababu dunia inapoizunguka jua inatengeneza pia mraba. Yaani inatengeneza duara wakati huo inatengeneza mraba. Unanipata vizuri? Sasa niwaulize swali, ni mraba gani uliowahi kuchorwa wenye nyuzi ambao unatofautiana kati ya pembe moja na pembe nyingine? Hakuna hicho kitu. Ni lazima utakata hapa katika tap. Bila shaka utapata mraba. Utapata nini? Utaupata mraba ambao una nyuzi 90 kwa 90. 90 kwa 90. Engo hii itakuwa ngapi? Wateule wanapata vizuri hapa. Pasipo shaka hii, yani ukichukua mraba huu kwa mraba huu kwa mraba huu, huku utapata 90 kwa 90, 90 kwa 90. Sasa 90 kwa 90 180. 90 kwa 90 ngapi? 180. 180 jumlisha 180 ngapi? 360. Ndio mraba una nyuzi 300 ngapi? Na 60 katika mahesabu ya mchoro. Kwa sababu mraba umetokana nini? Umetokana na mchoro wa zodiac, ambao mchoro huu umetokana na duara. Wateule mnanipata vizuri? Kwa huwezi kuja na mahesabu nje hayo. Na ufalme wa Mungu ulitokana na hizi hesabu. Ndio maana Yesu alipotokea lazima awe na pande ngapi? 4, kwa sababu yeye ndiye ile mchoro wa zodiac kutoka kwenye maumbo. Huyu utabiri mambo ya rohoni. Yesu alipotokea akaleta zile hesabu zake, ambao marefu na mapana ni sawa, kila upande unafanana, nyuzi inafanana, kulinda ule uhai wa Mungu katikati, ili uzao wa Ibilisi usipenye kwenye uzima wa Mungu. Mnanipata vizuri hapo? Mnanielewa tena? Fungua nyingine. Lazima tulipata katika mahesabu. Sasa unafanya hivi. Unataka kuona sasa, ukumbuke ile nyota ile. Tunaitafuta ile nyota. Kumbe ile nyota nayo ni mraba, na ile nyota ile ni duara. Twende taratibu wateule. Hiyo nyota ni duara pia la Mungu pamoja na watu wa wazo kuu la Mungu asiyobadilika. Aliyewaza mwanzo ndiye aliwaza mwisho, na akiwaza mwisho aliwaza wapi? Katikati hawezi kubadilika.
Ukiona kuna mabadiliko katikati, mjue kabisa ni Ibilisi. Mungu hawezi kubadilika kesho. Yaani Mungu akisema leo, kesho hawezi kubadilika. Atarudi kwenye kauli yake. Atasema kwenye kauli yake. Ukiona kauli zimebadilika, hapo weka alama ya kuuliza, lazima awe ni Ibilisi. Pasipo shaka. Sasa unafanya hivi, tunarudi tena tunachora jua hapa, sawa? Hili ni jua, sawa? Hapa tunachora dunia, dunia, na hapa nini? Na hapa dunia. Tunataka tulipata katika mahesabu ya kiroho. Tulipata vizuri? Tunataka tulipate katika mahesabu. Sasa hii tulisema ni masika, na hapa nini? Baridi. Na hapa nini? Joto. Na hapa nini? Vipindi vinne kwa mwaka. Sasa tunafanya hivi. Tumesema hii ni duara kwa sababu dunia inapozunguka jua inatengeneza nini? Duara ni nyuzi 360. Sawa? Kata katikati hapa. 180 kwa 180. Umepata vizuri? Ukishakata hapa katikati, pasipo shaka yote, chukua hii. Umeona huyo? Chukua engo hii hapa ilete hapa. Na engo hii hapa ilete hapa. Chukua engo hii ilete hapa. Na engo hii ilete hapa. Kwani unaona nini? Utaona pembe tatu ya chini na pembe tatu ya chini igeuze itokee chini na ya chini ya juu igeuze itokee wapi? Kwani unaona nini? Utaona nyota yenye pembe ngapi? 6 iliyotokana na zodiac. Na ndiko Yesu alichokifanya. Alifanya mahesabu hayo ili afiche siri zake kuelekea siku za mwisho. Kwa hiyo unachokifanya ni kitu chepesi tu. Chukua tatu hii na ukumbuke hii pembe tatu hii ina nyuzi 180. Pembe hii inafanana na hii. Na hii inafanana ngapi? Hii ni 60, hii ni ngapi? 60 na hii ngapi? Kwa hiyo utaona pembe tatu ya chini yenyewe ina nyuzi ngapi? 360. Kwa maana yake ni kwa lugha nyingine pembe tatu ya chini ni nusu duara. Wateule mnanielewa vizuri? Pembe tatu ya chini ni nusu nini? Tuiangalie juu. Na hapa ina ngapi? 60, hapa ngapi? 60 na hapa ngapi? Na pembe tatu ya juu nini? Ni nusu duara pia. Ya chini nusu duara, ya juu nini? Nusu duara. Twende taratibu tutalipata wateule. Funguo nyingine ndogo. Bila shaka yote utapata mahesabu hayo. Sasa iko hivi. Umelipata vizuri? Bila shaka utapata hivi. Pembe tatu ya juu ambayo ni nusu duara, mkumbuke. Sawa? Na ile ya chini hii hapa. Na yenyewe ni nusu nini? Duara. Itatengeneza nyota yenye pembe ngapi? Nyota yenye pembe 6. Utapata pembe ya kwanza, pembe ngapi? Ya tatu, ya nne, ya tano na ngapi? Umeona? Ndio hii hapa nyota yenye pembe ngapi? Hii hapa bendera yenye nyota iliyoko katikati yenye pembe ngapi? 6. Ilitokana na zodiac. Ambapo Mungu alichokifanya alileta mahesabu nusu duara lile, sawa? Akalika amini, fungua ile tulikuwa tunaitumia. Waonyeshe tena katika mahesabu ya kiroho. Hii hapa. Utapata mahesabu haya hapa. Umeona? Kwamba pembe tatu ya chini ni nyuzi 180 ambayo ni nusu nini? Na hii ya juu 180 nusu nini? Nusu duara. Alafu unachukua unaitolea juu, hii unaichukia juu wapi? Tokea chini. Alafu zinaumana inatengeneza ile nyota yenye pembe 6. Inakaa katikati, inanasa. Inanasa katika kipimo kupata mahesabu yale yale yanayotabiri siri ya mfalme nani? Mfalme Yesu, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote. Na ndio maana nikawaambia watu wa mataifa wanapoiona bendera ya Israeli iko mchini Yerusalemu, ni miaka 3000 iliyopita. Unapata vizuri? Daudi alipandisha ile bendera chini Yerusalemu. Katika moja ya siku hizi za mwisho ilimbidi Mungu kwanza asubiri bendera itangazwe kwanza mjini Yerusalemu, alafu ndiko aachilie ujumbe siku za mwisho. Ndio maana yanakuja mahesabu ambayo sisi wote hapa na wengine wote watakaofuatilia jumbe hizi hatukuwahi kuzisikia wakati wowote, bali zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Zilifichwa mpaka wakati wa mwisho. Kwa nini zilifichwa?
Mungu alikuwa anaficha siri zake za ufalme. Kwa lugha nyingine unaweza kusema hivi, hii nyota iliyotokana na huu mchoro hapa. Unapata vizuri? Wateule mnapata vizuri? Hii nyota hii ambayo tunaizungumza iliyoko juu kwenye bendera ya Israeli ilitokana na mraba. Sasa angalia, geuza hivi. Weka hivi hivi. Unauona mraba huo? Umeona huo? Kwa hiyo ulikatwa kati kupata ile ya juu, kupata ile nini? Ya chini. Ngoja tuichore hapa. Yote nyingine hapa. Yaani inakuwa hivi. Ulikuwa ni mraba wa namna hii, sawa eh? Umepata? Alafu ukakatwa katika nusu hii hapa, nusu hii hapa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nyota ile kwenye bendera ya Israeli ni mraba uliokatwa katikati, ni duara lililokatwa katikati. Unapata vizuri? Ili kuleta mahesabu ya siri za ufalme. Na hii ya juu, pembe tatu ya juu ina tatu, ina ngapi? Ina pembe ngapi? Na ya chini ina ngapi? Tatu. Sasa unachukua tatu kujumlisha tatu utapata ngapi? Sita. Tatu na tatu utapata ngapi? 33. Wateule mlipata vizuri hapo. Ndiko Daudi anatoka mjini, anatoka Hebron. Baada ya miaka 7 ya utawala wake anakwenda mjini Yerusalemu. Hebron alitawala miaka 7. Ulipata vizuri? Baada ya hapo anaenda Yerusalemu, anatawala miaka 30 na ngapi? 3. Ndio namba ya hii hesabu ya hiyo nyota iliyotokana na pembe tatu ya juu na pembe tatu ya chini iliyoumana katikati. Imetaja namba 30 na ngapi? 3. Namba 33 ni namba ya kinabii, ni namba ya kipindi maalum cha ufunuo wa uwepo wa Yesu duniani. Na hii 33 pasipo shaka yote ndio ule utawala wa miaka 1000 ambao unakuja bila shaka yote. Lakini ukichukua 3 na 3 utapata ngapi? 6. 6 ni namba ya uwepo wa vizazi vya wanadamu duniani baada ya anguko. Unachukua Adamu mpaka wakati wa Nuhu ilipita miaka 2000. Unanipata vizuri hapo? Nuhu mpaka Yesu Kristo miaka 2000. Unapata miaka mingapi hiyo? 4000. Kristo mpaka leo miaka mingapi? 2000. Ukijumlisha mara ngapi? 6000. Sasa maandiko yanasema siku moja kwa Mungu ni miaka 1000. Na miaka 1000 ni siku moja. Unaenda kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8. Unanipata vizuri? Bila shaka utachukua 6000 gawanya kwa 1000 utapata ngapi? 6. Kwa nini Daudi alipandisha? Daudi aliwaambia kwamba mtakapoona bendera ya Israeli ikipandishwa tena Yerusalemu, kwa sababu baada ya mfalme Daudi kuondolewa madarakani, baadaye ule ufalme uliendelea kuwepo, baadaye ukachukuliwa kwenda utumwani. Baada ya kurudi kutoka utumwani, Waebrania hawakuwa tena taifa, bado walikuwa chini ya mataifa mengine, walikuwa chini ya Uajemi, baadaye wakaja kuwa chini ya Uyunani, baadaye wakaja kuwa chini ya Roma. Leo tunapoongea Israeli wamerudi nchini mwao, na bendera imetoka Tel Aviv. Sasa hivi tunavyoongea bendera iko mjini Yerusalemu. Mwaka 2018 Waebrania wakapandisha bendera yao mjini Yerusalemu. Lilikuwa ni tangazo la kimaumbo kuelezea utawala wa wanadamu duniani umefika mwisho. Unarudi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 31 na sura ya pili mstari wa 2. Maandiko yanasema hivi, Mungu alitumia muda wa siku 6 kufanya kazi. Wateule mnanipata vizuri? Kutoka Adam baada ya anguko la dhambi mpaka leo tunavyoongea ni miaka 6000 imepita. Chukua 6000 gawanya kwa 1000 utapata ngapi? 6. Siku ya 7 Mungu lazima aende kustarehe na watu wake. Unapata vizuri? Na ile 7 inayotabiriwa hapa ndio ile ambayo Daudi alitawala kule Hebron miaka 7. Baada ya miaka 7 Daudi akatoka Hebron akaenda Yerusalemu akawa mfalme pale kwa muda wa miaka 30 ngapi? 33. Sasa ukichukua miaka 6000 gawanya kwa 1000 utapata 6. Siku ya 7 ni 1. Unachukua moja mara 1000 unapata 1000. Pasipo shaka yote ni lazima kanisa lipate unyakuo, wateule wanyakuliwe kwa ajili ya kwenda kwenye utawala wa miaka 1000.
Ndio maana tunasema kabisa hakuna ongezeko tena la muda. Watu wasidanganywe na mifumo ya uongo ya dunia. Leo watu wanazungumza kwamba dunia imeingia kwenye milenia mpya, sawa eh? Na waeleza iliyo kweli. Dunia hii, ulimwengu huu tunaoishi sasa hivi haujaingia milenia mpya, na hakika hautaingia. Milenia mpya inayozungumzwa ni Yesu kuwa pamoja na wateule wake, watakatifu waliopokea ujumbe wa saa zao, ambao hao ndio watakaonyakuliwa. Milenia mpya ni utawala wa miaka 1000. Leo wanapoiona bendera ya Israel iko mchini Yerusalemu, miaka 3000 toka ufunuo wa ile bendera inatolewa na Mfalme Daudi kwa njia ya ufunuo wa Roho. Leo ni miaka 3000 wastani imepita. Leo bendera inatangaza pale. Kuwepo kwa bendera ya Israel pale mchini Yerusalemu ina matangazo yafuatayo. Moja, inatangaza kwamba vizazi vya wanadamu duniani na falme za dunia zimefika mwisho. Hilo ni tangazo la kwanza. Tangazo la pili ya bendera inayotangaza pale mchini Yerusalemu ni kutangaza kwamba ufalme wa Yesu umefanya umekaribia. Ndio maana anamalizia ujumbe wake wa siku, ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa 8 ambao ni ufunuo wa ule mraba, kuleta mahesabu yote toka pale mwanzo, ili kanisa liondoke twende kwenye utawala wa nani? Wa mfalme Yesu, ambaye yeye ndiye mtawala wa utawala wa ulimwengu huo wa utawala miaka 1000 unaokuja, na yeye ndiye mtawala wa ulimwengu ule uchao, ambao kule haingii mtenda dhambi. Kule wanaoingia ni watakatifu waliotubu dhambi wakageuka. Watu mnanipata vizuri? Mnanielewa? Kwa hiyo unaona mahesabu haya. Sasa tunataka tumalizie baadhi ya mambo hapa, sawa? Bendera ya Israeli inaleta nini au inatangaza nini? Nini inatangaza bendera ya Israeli? Watu wengi wanapata vizuri? Nini inatangaza? Fungua ndugu yangu kitabu cha Nabii Isaya sura ya 18 mstari wa 3 mpaka wa 8. Soma ndugu yetu.
Enyi watu mkaao katika ulimwengu wote na wenyeji wa dunia, bendera ikiinuliwa milimani, angalieni, na wakipiga tarumbeta, sikieni.
Nabii Isaya anatabiri unabii huo miaka 800 kabla ya Kristo. Leo ni miaka 2000. Ukijumlisha na miaka 800 kabla ya Kristo, maana yake ni miaka 2000 na miaka 800. Anaandika nabii, anawaambia watu wote wa dunia, anawaambia mtakapoona bendera imeinuliwa milimani na tarumbeta zikilia, kuelezea hiyo bendera na ufalme wa Mungu kuelekea siku za mwisho, angalieni. Unabii huu umetimia mwaka 2018 Waebrania walipohamisha bendera kutoka Tel Aviv kwenda mjini Yerusalemu. Unabii huu ukatimia. Wateule, lisikieni neno la Bwana. Ni siku za mwisho, hakuna ongezeko la milenia. Wangali ulimwengu huu watu wakiwa hivi na machafu ya dunia yanavyoendelea, hakuna. Ulimwengu huu umefika mwisho. Ujumbe wa 8 wa kanisa ni ujumbe wa kumaliza muda. Yaani kwa lugha nyingine ni ujumbe wa kumaliza uvumilivu wa Mungu. Ujumbe wa kumaliza nini? Uvumilivu wa Mungu pasipo shaka yote. Mnanipata vizuri? Ni ujumbe wa kumaliza uvumilivu wa Mungu. Sasa tumesema bendera ya Israeli inaleta nini? Inaleta nini kuelekea siku za mwisho?
Kuwepo mjini Yerusalemu, bendera ya Israeli kuwepo mjini Yerusalemu. Leo tunavyoongea toka mwaka 2018, na baada ya mwaka 2018 Yesu akaachilia ujumbe wa siku za mwisho, ujumbe wa 8 wa kanisa katika nyakati saba za kanisa. Na niliwaambia hizi nyakati saba za kanisa ambazo zimewekwa katika mahesabu ulikuwa ni mchoro ule ule ambao Mungu alitumia lugha ya mambo ya Daudi. Daudi alitawala mjini Hebron baada ya kutiwa mafuta sawa sawa na Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Daudi alipotiwa mafuta na nabii wa Bwana Samuel. Alipotiwa mafuta, yeye Daudi alikuwa ni mtu wa 8, sawa eh? Na alipokuwa mtu wa 8, alipotiwa mafuta Daudi, kwa sababu Sauli alikuwa bado ni mtawala, Daudi akakimbia kutoka maeneo yale ya Bethlehem, akakimbilia Hebron. Mnanipata vizuri? Akakimbilia Hebron. Alipokuwa Hebron akatawala miaka mingapi? Miaka 7. Baada ya miaka 7 Sauli akawa amekufa. Nchi ya Israeli haikuwa na mfalme. Wazee wa Israeli wakatoka kwenda kumfuata Daudi Hebron. Walipofika wakakubaliana naye, wakafanya agano, wakamtia mafuta Daudi kuwa mfalme. Akatolewa Hebroni akapelekwa mjini Yerusalemu. Hiyo ni Samueli wa pili sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka 5. Wateule mnanipata vizuri? Alipokwenda kutawala mjini Yerusalemu alitawala miaka 30 ngapi? 33. Sasa miaka 7 ya Hebron ni nyakati 7 za injili ya mataifa, ambapo leo tuko kwenye nyakati ya 7 ya kanisa. Na nyakati ya 7 ina vipengele viwili. Ina kipengele kidogo kimoja cha kwanza na kipengele kidogo kingine cha pili. William Marrion Branham alipotokea, yeye alikuwa ni mtu wa 7 kati ya wajumbe wa Mungu. Mlipata vizuri hapo? Yeye alikuwa ngapi? Wa 7 kati ya wale ngapi? Wale wajumbe wa Mungu ambao Mungu alitabiri kwamba wangetokea duniani. Sasa ukichukua wenye uhai wanne, Mathayo, Marko, Luka na Yohana, au mwenye uhai mfano wa simba, ndama, sawa, mwanadamu na utapata namba 4. Namba 4 ukijumlisha na 7 utapata 11. Hakuna mwaka mwenye miezi 11. Hakuna siku ya mchana hivi yenye masaa 11, lazima iwe 12. Umepata vizuri? Kwa ndio inarudi kule katika michoro. Daudi wakati yuko anachunga mifugo ya baba yake, ndugu zake 7 walikuwa kwenye karamu, akapita wa kwanza mpaka wa 7. Umepata vizuri? Hakuonekana mfalme. Kwa nini? Mungu alikuwa anachora michoro yake kuelekea siku za mwisho. Watu wanapata vizuri? Kwa nini? Niliwaambia hivi, taifa la Israeli lilikuwa na watu wanne. Wa kwanza alikuwa Ibrahim, wa pili alikuwa nani? Wale wanaofuatilia Isaka. Tatu alikuwa Yakobo, nne alikuwa Yuda na ndugu zake, kutengeneza taifa. So wao Ibrahim, Isaka, Yakobo na Yuda, hao walikuwa ni mfano wenye wayo ngapi? Wanne. Sasa ukiwachukua watoto wa Yese 7, 4 na 7 utapata 10 na ngapi? 11. Mwaka hautimii kwa 11. Mwaka lazima uwe na mahesabu ya 12. Kama tulivyoona kwenye mchoro wa zodiac. Lazima iwe 10 na ngapi? 12. Daudi anaitwa sasa kuja mtu wa 8 ili kuleta hesabu ya 12, na namba 12 ni namba ya Daudi alipotokea ndiko Mungu anamwambia Samuel mtie mafuta. Kama ilivyokuwa wakati ule ndivyo inavyotokea katika siku za mwisho. Daudi wetu leo ni Yesu. Umepata vizuri? Yesu leo ufunuo wake wa 8 wa uwepo wake kama Mungu mkuu, Yehova wakati wote anapojifunua duniani ni sawasawa wakati wa Daudi. Yuko Hebron akiwa mtu wa 8. Daudi akatiwa mafuta, alafu baada ya hapo akatolewa huko Hebron akapelekwa Yerusalemu. Leo ujumbe wa mataifa unaisha. Kwa nini tunamtia mafuta Yesu kwa njia ya ufunuo? Ili tumtoe Yesu tumpeleke Yerusalemu. Na Yerusalemu tunaizungumza leo, tayari bendera iko wapi? Iko mlimani tayari. Waebrania wale pale wale. Watu mnapata vizuri. Ndio maana naeleza kwamba nini inaleta, yani bendera ya Israeli kuwepo mjini Yerusalemu. Nini inaleta? Inaleta mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, uwepo wa bendera ya Mungu, bendera ya Israeli mjini Yerusalemu inaleta mambo yafuatayo. La kwanza, inaleta agano la kale na agano jipya. Narudia tena, inaleta agano la kale na agano jipya. Kuwepo tu pale mjini Yerusalemu inaleta agano la kale na agano jipya. Sasa agano la kale linakuwaje? Linakuwa hivi. Tumesema ile nyota, sawa? Pembe moja inatoka wapi? Pembe tatu moja inatokea juu. Pembe tatu ya pili inatokea wapi?
Hii pembe tatu inatokea chini. Hii ni agano la kale. Agano ni ambalo linaitwa agano la maumbo. Hii pembe tatu ya juu inaitwa agano jipya. Agano nini? Jipya, au linaitwa agano la ufunuo wa Roho. Sasa hii injili ya siku za mwisho, hasa ya ujumbe wa 8, ni lazima agano la kale na agano jipya liumane pamoja kuleta mzani mmoja wa ufunuo wa Roho. Ndio maana lazima ujumbe unapotoka, ilimbidi Mungu kwanza asubiri Waebrania kwanza waweko nchini mwao. Na niliwaambia walirudi mwaka 1946. Mwaka 1948 wakatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Kutoka mwaka 1946 mpaka mwaka 2018. Mnapata vizuri hapa? Ilipita miaka 72. Kutoka mwaka 1948 mpaka 2018 ilipita miaka mingapi? Miaka 70. Wateule wamepata hizo. Wakaitoa bendera kutoka Tel Aviv wakaipeleka mjini Yerusalem. Sasa wakati Waebrania wale wameipandisha ile bendera pale katikati ya mataifa ya dunia, tangazo ni kwamba Mungu anaeleza kwamba ujumbe wangu wa mwisho ni ujumbe lazima utoke kwenye ufunuo wa Roho, uumane na maumbo, ulete tafsiri moja kuelekea siku za mwisho. Na hicho ndicho kile kitabu kidogo. Ufunuo sura 10 mstari wa 2. Lazima mahesabu yaje. Na ndio unaona tunaitoa mahesabu ya maumbo kutoka kwenye Agano la Kale, tunayakusanya yote na michoro yote, tunaleta katika tafsiri ya Agano Jipya ili kuleta mzani mmoja, kuleta tafsiri halisi kwamba muda umefanya nini? Umekwisha. Na bila shaka kanisa litaondoka. Hii ni tafsiri ya kwanza ya uwepo wa bendera ya Israeli mchini Yerusalemu. Tafsiri ya pili, bendera ya Israeli inaleta nini? Sawa? Inaleta Israeli wa kimwili na Israeli wa kiroho. Tafsiri ya pili ya uwepo wa bendera ya Israeli ni Israeli wa kimwili na Israeli wa kiroho. Tafsiri ya pili, kuwepo kwa bendera ya Israeli pale ni kutafsiri Israeli wa kimwili na Israeli. Waebrania wa maumbo ambao ndio taifa la Israeli, wao wanautangaza ufalme wa Mungu pamoja na watu wake kwa njia ya maumbo. Niliwaambia Mungu ana vianda viwili vya kifalme. Chanda cha kwanza ni chanda cha kiroho. Chanda cha pili ni chanda cha maumbo. Hawezi leo, ndio maana huwa nawaambia haiwezekani Mungu angeacha dunia nzima itekae na mataifa mbalimbali yakae, alafu hakuna anwani ya ufalme wake duniani kwa njia ya maumbo. Huyu atakuwa sio Mungu ninayemfahamu mimi. Ilimbidi lazima atafute taifa moja ili kuliweka katikati ya mataifa, kutoa onyo katikati ya mataifa, ili kueleza kwamba uwepo wake kama Mungu mmoja. Ndio maana aliyatengeneza taifa la Kiebrania, kuchora mahesabu. Kwa hiyo ile bendera na ile nyota yenye pembe sita, tangazo lake kwamba kuna tatu inatokea chini na tatu inatokea juu. Hii inatokea juu ni Waebrania wa kiroho, ambao ndio sisi watu wa mataifa tuliopokea injili kutokana na ujumbe wa saa yetu. Toka wakati wa Paulo, ulikuja wakati wa Ireneo, ukaja wakati wa Martin, ukaja wakati wa Columba, ukaja wakati wa Martin Luther, ukaja wakati wa John Wesley, ukaja wakati wa Branham, na leo hii Yesu anaachilia ujumbe wa mwisho, ujumbe wa 8. Sisi tunaitwa Waebrania wa kiroho. Tunaupokea ujumbe wa saa yetu. Hatutokani na mbegu ya kuzaliwa kwetu. Ila Waebrania wao, sawa, michoro yao ni uwepo wa kimaumbo. Wao wanamtangaza Mungu kwa chanda cha maumbo. Sisi tunamtangaza Mungu kwa chanda gani? Cha kiroho. Ili Mungu awe na sifa zote mbili, katika roho na katika nini? Katika umbo. Ambayo inazungumza habari za Yesu. Ndio maana utaona wakati injili ya mataifa iko kwenye mwenye uhai wangapi? Wanne. Wanne, tai. Waebrania ni ya nne, imerudi nchini mwa. Niliwaambia Waebrania ile nchi imepitia hatua kubwa nne. Kuna Israeli ya kwanza iliitwa Israeli ya misingi. Ni ile ambayo Musa alitengeneza misingi yake, alafu baadaye akatokea Daudi, inaitwa Israeli ya misingi. Alafu ikaja Israeli ya pili, ikaja Israeli ya anguko. Wateule mnapata vizuri. Baada ya Israeli ya anguko wakaja Israeli ya tatu, inaitwa Israeli ya Yesu wakati anatokea alitokea kwenye Israeli ya tatu ya matengenezo. Ile leo iliyorudi mwaka 1946 na kuteka Tel Aviv na kuweka makao makuu ya madogo. Mwaka 2018 wakaifanya makao makuu yao ya Kahama kutoka Tel Aviv kwenda mjini Yerusalemu. Hii ile inaitwa Israeli ya nne, inaitwa Israeli ya marejesho. Wakati wao wako kwenye Israeli ya nne ile pale, si tuko kwenye mmoja wao ngapi? Wanne ambaye ni tai. 4 kwa 4 ukijumlisha unapata ngapi? Namba 8. Ndio ujumbe wa siku za mwisho. Wateule wamepata vizuri. Na 4 kwa 4 italeta mraba bila shaka yote. Na huo mraba lazima ufungwe na namba 12 ndani yake. Ndio unaona leo ujumbe wa 8 ni ujumbe wa saa 10 na ngapi? 12. Ndio maana unagonga kege, inagonga taarifa, inaleta taarifa ikionyesha jamani, angalia lile jua limenasa, linataka kwenda. Wakati huo anakuambia angalia Mashariki ya Kati, Israeli wamerudi nchini mwao. Kazi yako wewe kuchagua. Kwa sababu wakati wote kanisa litaondoka. Kwa Israeli kuweko nchini mwao na bendera ile kuweko nchini Yerusalemu miaka 3000 tokea wakati Daudi anaiweka pale kwa njia ya ufunuo. Na waeleza iliyo kweli, wakati umekwisha. Israeli wa maumbo au wa mwili ambao ni Waebrania na Israeli wa kiroho ambao ni sisi, tunamaliza wakati duniani. Na bila shaka yote muda utakapokwisha, kanisa likiondoka, umeipata vizuri, ulimwengu utakwenda kwenye dhiki kuu. Ukienda kwenye dhiki kuu, wakati wa dhiki kuu kutatokea na vita ya Armagedonia. Vita hile itakuwa ni kati ya Mungu na mataifa ya dunia. Wakati wanafikiria kwenda kuivamia Israeli, kumbe wanaenda kumvamia Mungu, na Mungu ni moto ulao, atawaharibu na Yesu atachukua madaraka ya dunia. Ndiko tunaenda kuanzisha utawala wa miaka 1000 wa mfalme Daudi. Mfalme wetu wa Daudi ni nani? Ni Yesu, kutoka kwenye lugha ya maumbo. Kwa sababu Daudi alikuwa ni mchoro wa maumbo kumwelezea uwepo wa Mungu duniani. Hii ni tafsiri ya ngapi? Ya pili ya uwepo wa bendera ya Israel nchini Yerusalemu sasa hivi tunavyoongea. Ya tatu inaleta mambo yafuatayo, sawa? Inaleta tangazo la wokovu wa vizazi vyote, vizazi 70 vya Mungu pamoja na watu wake. Fungua nyingine hapo. Israeli leo wako nchini mwao, na hii bendera imetoka Tel Aviv imeenda mjini Yerusalemu, na tangazo limetoka la makao makuu kuleta machoro ile ile ya Agano la Kale, kuleta mahesabu yale yale. Tangazo linalotangazwa leo ni haya kwamba Yesu anaandika waraka wa kitabu kidogo kwa ajili ya ukombozi wa vizazi vyake vyote. Vizazi vingapi? 70. Yesu ana vizazi 70, cha kwanza mpaka cha 70. Watu wamepata vizuri. Namba 3 ni tangazo la wokovu wa vizazi vingapi? Vyote vya ukoo wa Yesu. Hivi ni vitabu vya ukoo nini? Yaani vizazi vya ukoo wa nani? Ukoo wa nani? Wa Yesu Kristo, mfalme mashuhuri. Twende taratibu. Sasa hivi vizazi vimeokolewa au vinaokolewa kwa namna mbili. Kuna watu wanaokolewa kwa lugha ya maumbo na kuna watu wanaokolewa kwa lugha ya ufunuo roho. Sasa angalia hapo, wale wasomaji wa maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha nini? Sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 31, vinatajwa vizazi 10. Adam mpaka Nuhu. Adam nani? Mpaka nani? Mpaka Nuhu. Twende vizuri kidogo. Adam mpaka Nuhu vinatajwa vizazi vingapi? Vizazi 10. Kutoka wakati wa Nuhu, sawa? Au unaweza kusema wakati wa Shem, sawa? Shem mpaka Tera, mpaka nani? Tera babake Ibrahim. Vilipita vizazi ngapi? 10. Ambayo hii utaipata Mwanzo sura ya 11 mstari wa 10 mpaka wa 22. Vizazi ngapi hivyo? 10. 10 na 10 unapata ngapi? Utapata vizazi ngapi? 20. Hivi vyote ni vizazi vya maumbo kwenye Agano la Kale. Wateule wanapata vizuri. Kutoka Ibrahim mpaka Daudi, mpaka nani?
Vilipita vizazi 14. Hii ni Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 16. Utasoma kwa wakati wako. Sawa eh? Kutoka Daudi mpaka uhamisho wa Babeli. Uhamisho ni wa Babeli vilipita vizazi ngapi? 14. Kutoka uhamisho wa Babeli mpaka Kristo vizazi ngapi? 14. Sasa chukua vizazi 14 kujumlisha 14 kujumlisha 14 unapata ngapi? Bila shaka utapata vizazi ngapi? 42. Vizazi 42 jumlisha vizazi 20. Vizazi ngapi? Utapata vizazi ngapi? 62. Mnanielewa? Twende taratibu kwenye mahesabu ya kiroho haya. Mungu alificha hizi hesabu. Fungua nyingine. Vizazi ngapi hivyo? 62. Tumepata jawabu hapo. 60 na ngapi? Viwili. Sasa Yesu alipotokea akabadilisha utaratibu kutoka kwenye vizazi vya kuzaliwa kwa mbegu, akaanzisha vizazi vya kiroho. Agano Jipya likaanza. Yesu akaleta vizazi ngapi? Kizazi cha kwanza wakati wa Paulo. Paulo. Hii utaipata Ufunuo sura ya 2 na Ufunuo sura ya 3, sawa? Yale makanisa 7. Watu wengi wamepata hivi. Akatokea Ireneo, Ireneo wangapi huyo? Wa pili. Watatu akatokea Martin na kizazi chake. Wanne Kolumba na kizazi chake. Tano Martin Luther na kizazi chake. Sita John Wesley. John Wesley na kizazi chake. Saba William Marrion Branham na kizazi chake kidogo. Umeelewa? Na wa mwisho Elia Ome ngapi? Elia Ometa na kizazi chake kidogo. Sasa ukijumlisha hapa utapata ngapi? 62 kujumlisha 8 utapata ngapi? Umeona hii? Hivyo ndio vizazi vya Yesu. Vizazi 70. Na ukitaka kujua hizi hesabu hivi vizazi, Yesu alivichora kwenye Agano la Kale kwamba nitakuwa na vizazi 70 tokea kizazi cha kwanza mpaka cha mwisho. Akitoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo wa roho, akileta mahesabu yake yote kuelekea siku za mwisho. Vizazi viko 70 tu. Leo hii tunavyoongea, kizazi cha 70 ndicho kinai. Hatuna kizazi cha 71. Kanisa bila shaka wakati huu lazima liondoke, kwa sababu ndio kizazi cha mwisho, kizazi cha 70, kizazi cha 70. Fungua ndugu yangu, fungua kitabu cha Mwanzo. Tuone hili watu waelewe haya mambo. Fungua kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura 46 ndugu yangu. Mwanzo 46 mstari wa 26. Tusomee hapo ndugu yetu. Mwanzo 46:26. Tusomee kidogo. Umelipata eh? Hebu tusomee.
Nafsi zote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake, bila wazee na wanawe Yakobo, nafsi zote walikuwa 66. Na wana wa Yusufu aliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70.
Umesikia eh? Nafsi zote za Yakobo, yani watu wake, sawa eh? Wote walioingia Misri walikuwa ngapi? 70. Sasa niliwaambia hivi, Mungu alikuwa anachora mahesabu yake. Niliwaambia Misri wakati wa Waebrania wanatoka Israeli, wakati huo sio ufalme. Ibrahimu anatoka Uru ya Kaldayo ambayo ni Iraki ya sasa, anaenda kwenye nchi ya Israeli. Sawa, wakati huo inakaliwa na Wakanani, Wahivi, Waiti, umepata, Wagigashi, yale mataifa 7. Ibrahim hakumiliki, sawa, haukuwa ufalme. Mungu alikuwa anaanza kuchora mahesabu ya ufalme wake na mahesabu. Na niliwaambia Mungu alitumia taifa la Israeli kuelezea maisha ya Adamu pale mwanzo. Kwa hiyo wakati Ibrahimu, baadaye akatokea Isaka, baadaye akatokea Yakobo. Waebrania sasa Mungu anawatoa kule nchi ya Kanaani, anawapeleka Misri. Niliwaambia Misri ulikuwa ni mchoro wa dunia ya anguko. Sasa nafsi zilizokwenda zilikuwa nafsi ngapi? Zilipandwa kwenye mifumo ya dunia ambayo ni mifumo ya anguko. Watu mnapata vizuri hapa? Mnaelewa vizuri hapa? Walikwenda kule. Mungu akaniambia hivi, nilichora hizi hesabu kuonyesha mahesabu kwamba vizazi vyangu viko vingapi? Viko 70 duniani.
Wateule, mnanielewa? Kwa wewe hapo ulipo ulipandwa kwenye mifumo ya dunia, lakini utaitwa kwenye kizazi chako. Paulo aliwaita watu wa kizazi chake wako mbinguni. Ireneo aliwaita watu wa kizazi chake wako wapi? Mbinguni. Martin na kizazi chake wako mbinguni. Kolumba na kizazi chake wako mbinguni. Martin Luther na kizazi chake sasa hivi tunavyoongea wako wapi? Mbinguni. Kwa sababu ujumbe wa Luther ulikoma baada ya ujumbe wa John Wesley. John Wesley na kizazi chake wako wapi? Mbinguni. Ujumbe wa John Wesley ulikoma Branham alipoanzisha ujumbe wake. Na ujumbe wa Branham unakoma baada ya ujumbe wa nani kuachiliwa. Ujumbe wa Branham unakoma. Unakoma muda wake. Bwana aliniambia ujumbe wa Branham umekoma muda wake. Umekoma. Ufika mwisho. Mlipata vizuri. Na nazungumza watu wa dunia waelewe hiyo. Ujumbe wa Branham umekoma, ufika mwisho. Kwa nini Yesu anaachilia ujumbe unaofuata? Ujumbe unaofuata unamaliza ujumbe uliopita. Ndio maana nawaambia ni siku za mwisho. Hiki ni kizazi cha ngapi? Cha 70. Yesu alipotokea ulikuwa ni mfano, analeta mahesabu ya kizazi cha 62. Baada ya hapo akaanzisha vizazi 8. Leo tuliko kwenye kizazi cha 8. Na 8 na 62 unapata ngapi? 70. Hiki ndicho kizazi cha mwisho. Hakuna kizazi kingine. Tubu dhambi, geuka, pokea ujumbe wa saa yako. Na ujumbe wa saa unapotoka, bwana, maanake matangazo mengine yote yanakoma. Lazima watu wapokee ujumbe wa saa husika ili waweze kwenda. Wasipochukua hawezi kupita. Kwa sababu ujumbe unakuwa ni hukumu kwao. Kizazi cha ngapi hicho? Cha 70. Leo ndio kinaitwa. Watu mnapata vizuri. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5. Kutoka sura ya kwanza mstari wa 5.
Na nafsi zile zote zilizotoka viunoni mwa Yakobo zilikuwa nafsi 70. Na huyo Yusufu alikuwa huko ndani ya Misri tangu hapo.
Nafsi zote zilikuwa ngapi? 70. Naleta uthibitisho wa pili wa kimaandiko. Nafsi ngapi? 70. Zilikuwa wapi? Misri. Musa akatumwa kuzitoa katika mahesabu. Umepata vizuri hapo? Kwa njia ya ujumbe wa nabii wakatoka ili waiende ile nchi. Leo kizazi cha 8 kinaitwa kitoke Misri, kipokee ujumbe. Sasa wasitegemee kuna ujumbe mwingine. Na waeleza ile kweli, unyakuo wa kanisa utatokea. Kwa sasa hivi ndio tunaenda kuirithi ile nchi. Wateule mnapata? Ndio maana ujumbe wa mwisho lazima uwe umetokea wapi? Umetokea Misri. Niliwaambia Afrika ni Misri, sawa? Ni lugha ya kisasa ni Afrika, ya kale ni Misri. Kuleta mahesabu yale yale ya Musa ni ujumbe wa siku za mwisho wateule. Ulifichwa mpaka wakati wa mwisho. Kwani Musa aliwafuata Waebrania wapi? Wale wa kimwili. Aliwafuata Misri. Yaani lugha nyingine unaandika aliwafuata Afrika. Kwani ujumbe wa mwisho unatoka wapi? Kwani hamuonyeshi bendera iko pale tayari tuende kwenye utawala wa miaka 1000? Ile pale naeleza habari zake. Unafikiri Biblia ni historia? Biblia sio historia. Biblia ni kitu halisi kabisa. Ujumbe wa mwisho lazima uwe umetokea Afrika bila shaka yote. Ni Mungu alisema hivyo. Pasipo shaka yote lazima utoke huku. Na nitathibitisha hilo. Ndugu yangu, fungua kitabu cha Nabii Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka wa 22. Pasipo shaka yote ujumbe wa mwisho lazima uwe umetokea Afrika. Lazima, lazima, lazima. Mungu huwa hachori michoro kwa hasara. Huwa anachora michoro afu inajirejea katika lugha ya kinabii. Ndio, fungua hiyo. Isaya sura ya 19 mstari wa 19 mpaka 22.
Katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana.
Katika siku hiyo kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri. Sasa ile neno Misri ondoa pale, andika Afrika. Misri ni lugha ya kale. Mungu yuko hivi, anapochora hesabu zake huwa nyakati zinapozidi Anatuma mawazo, alafu watu wanabadilisha maji ili kuficha ile siri yake. Alafu mwishoni sasa anaifunua. Pale Misri, andika Afrika, itakuwepo madhabahu katika nchi ya nini? Ya Afrika kwa Bwana. Ni ujumbe wa nane wa kanisa. Ni nabii Isaya alitabiri miaka 2800 iliyopita. Bila shaka yote lazima itokee. Ndio maana nawaambia moja wapo siku hizi tutapokea ujumbe. Hata mimi nautarajia. Tuendelee ndugu. Endelea hapo hapo.
Nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi.
Hapo hapo. Ukisoma kidogo unatulia. Nayo hiyo madhabahu itakuwa ni ishara na nini? Na ushuhuda. Kwa nani? Kwa nini iwe ishara na ushuhuda hiyo madhabahu? Kwa nini iwe ishara na ushuhuda kwa Bwana? Pasipo shaka Mungu atakuwa nyuma ya nabii. Bila shaka yote. Pasipo shaka Mungu atajificha nyuma nini? Ya nabii kuelekea siku za mwisho. Na mimi namtarajia. Bila shaka yote niko tayari kwa jambo hilo. Mnanielewa teule? Endelea.
Kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye Bwana atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea.
Naye Bwana atawapelekea nani? Mwokozi. Mwokozi sasa hapa, hiyo ni lugha ya kale. Na pia alikuwa anaandika, unajua Biblia ndio maana wengi leo wanashindwa kuielewa. Wakati manabii wanaandika walikuwa wanatumia muhuri wa maumbo. Sasa kuileta kwenye tafsiri ya roho ndio shida. Lazima iwe ni nabii. Sasa hapa izungumzi Mwokozi kwa maana ya mtu. Mwokozi manake ni Mungu yule aliyevaa mwili, baada ya kutokea duniani atarudi kwa njia ya ufunuo wa Roho. Wakati wa Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley na Branham, wanane, Bwana mwenyewe ataleta ishara kwa sababu atakuwa nyuma ya nabii. Na huo ujumbe wake ndio huo ukombozi unaotangazwa hapa, sio mtu, ni ujumbe wa saa. Watu wanaelewa? Ni ujumbe wa saa. Pasipo shaka yote. Jambo hili Mungu alinifunulia mwaka 2007, 2008. Wakati niko kwenye mapito ya masomo ya roho. Aliniambia nitaleta nabii kuelekea siku za mwisho kutoka Afrika. Kwa hiyo nazungumza kitu ninachokifahamu. Sawa eh? Ni hakika patatokea na nabii Afrika. Na ujumbe wake ni ujumbe wa mwisho. Na kizazi cha mwisho, kizazi cha 70. Kile ambacho Musa alikifuata. Na hakika ndio maana lazima ujumbe wa mwisho lazima kuwepo na roho ya Elia. Kwa nini yule wa kwanza alikuwa nani? Alikuwa Musa. Wa mwisho atakuwa nani? Elijah. Na waeleze ile kweli ili kutimiza huduma mbili ya Musa na Elia, afu mwamba ndio ainue kanisa. Mwenye masikio na asikie. Tunaenda kwenye jambo la tatu, ni jambo la nne. Nyota hiyo ina tafsiri nini? Sawa eh? Hiyo nyota inaleta tafsiri gani katika Ufunuo? Yes, sawa. Kuna jambo hapa napewa maelekezo, ngoja tuliweke vizuri. Naomba hivi vizazi 70. Kwa hiyo kabla tujaenda kwenye nini inaleta kwenye jambo la nne. Hivi vizazi 70 unaweza kuviweka hivi. Unachora mraba wako hapa, sawa eh? Hii ni Agano la Kale. Hapa unamwandika Adamu, kizazi cha Adamu. Kizazi cha Adamu. Hapa unaandika kizazi cha Ibrahim. Hapa unaandika kizazi cha Shem. Wateule mnanipata vizuri? Na hapa unaandika kizazi cha nani? Cha Daudi. Wateule mnanipata vizuri? Kwa hii ni agano la kale. Agano la nini? Agano la Kale. Hili hapa. Sawa? Hili agano la kale hili linaleta vizazi 60 na ngapi? 62. Wateule mnanipata vizuri? Tunakuja kwenye agano jipya. Unachora tena mraba wako, sawa? Sawa? Chora mraba hapa. Huku unaandika kizazi cha simba, cha simba. Hii ni Ufunuo sura ya 4 Mstari wa kwanza mpaka wa 8. Ezekieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 26. Hapa chini utaandika kizazi cha ndama. Hapa utaandika kizazi cha mwanadamu, sawa eh? Na hapa utaandika kizazi cha nini? Cha tai. Nilimwambia simba atakuwa na mangapi? Vizazi vidogo viwili. Ndama atakuwa na ngapi? Vizazi viwili. Mwanadamu atakuwa na vizazi ngapi? Viwili. Na tai vingapi? 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 kujumlisha 2 utapata ngapi? 8 na 62 utapata ngapi? 70. Pasipo shaka utaona kile kitabu kidogo. Fungua nyingine tuone haraka. Pasipo shaka lazima iwe kile kitabu cha Ufunuo sura ya 10 mstari wa 2. Pasipo shaka yote itakuwa hivyo. Utapata hivi. Utapata vizazi 62 vya Agano la Kale na vizazi 8 Agano hili. Utapata kitabu kidogo kutoka lugha ya maumbo, lugha ni kuja katika ufunuo ni ufunuo wa roho wa Agano Jipya. Na hizi ndio hesabu. Kwa hiyo bendera ile kuwepo pale mjini Yerusalemu na ile nyota yenye pembe sita ni muunganiko wa mahesabu haya kutoka kwenye vizazi 62 kuja kwenye vizazi na kuleta mahesabu ya vizazi ngapi? Vizazi 70. Wateule mnanipata vizuri? Kwa nini huu mraba wa Agano la Kale ukiukata, moja itatokea juu, nyingine itatokea wapi? Chini. Na huu ukiukata, moja itatokea juu, inatokea chini. Mahesabu ni yale yale. Kuleta siri za mwisho za ukombozi wa mwanadamu. Umenipata vizuri hapo? Pasipo shaka yote. Ambao mwisho wa siku Agano la Kale utapata vizazi vinne vikubwa, Agano Jipya unapata vizazi vinne vikubwa. Ukijumlisha 4 na 4 utapata ngapi? Na namba 8 kwa sababu inaleta ujumbe wa mwisho. 8 maana yake ni ukombozi wote. Ndio maana lazima ujumbe wa 8 ulete tafsiri wote kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo wa roho, pasipo kuongeza chochote wala kupunguza chochote. Wateule mnanipata vizuri? Na hii lazima iwe ni Mungu kuelekea siku za mwisho. Lazima iwe ni Mungu. Lazima awe mwamba mashuhuri Yesu. Bila shaka yote lazima awe ni Yesu. Wateule mnanipata? Mmelipata hilo? Vizazi 70 vimefungwa ndani ya bendera nini? Bendera ya Israeli. Ile nyota ile imeshikilia vizazi ngapi? 70 vya ukombozi ambao Yesu atavikomboa kwa lugha ya maumbo kuja katika ufunuo wa roho. Wateule mnapata vizuri? Ambao hawa hapa kizazi hiki cha Agano la Kale vizazi 62, hapa tunavyoongea unyakuo wao wa kwanza ulikwisha tokea. Sasa hivi tunasubiri unyakuo wa vizazi vya kiroho, ndio tunasubiri unyakuo wake. Unyakuo wa kwanza wa kanisa ulikwisha tokea. Yesu alishawanyakua. Hawako wakina Ibrahim, Isaka, akina Isaya, Yeremia na wako wanapiga pambio, unyakuo wao ulitokea. Ndugu yangu, fungua Biblia. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 50, utaanza 51 na 52. Mathayo Mtakatifu sura ya 27 mstari wa 51 na 52. Hebu tusome ndugu.
Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Ikainuka miili mingi ya watakatifu wakina Ibrahim, Isaka, Yakobo, Yeremia, Ezekieli, Adamu mwenyewe na wengine wote walifufuliwa na Bwana. Siku Yesu alipofufuka akawaondoa. Umenipata vizuri? Kwa nini wale wote wa Agano la Kale hawakwenda mbinguni walipokufa? Kwa nini walikuwa wanasubiri kwanza Yesu atoke? Kwa sababu Yesu alikuwa bado hajavaa mwili ili kuondoa kanuni ya maumbo. Ilimbidi Mungu kwanza avae mwili. Kwa wale wote waliokuwa wanakufa kwenye Agano la Kale, watakatifu wa Mungu, walisubiri kwanza wapi? Kuzimu, kwenye eneo la mangojeo. Walisubiri kwanza mpaka Mungu avae kwanza mwili ili atengue dhambi. Na nitathibitisha jambo hili. Nitathibitisha. Fungua Biblia yako, fungua Samueli wa kwanza sura ya 28. Anza mstari wa Anza mstari wa 15 mpaka wa 19. Lakini utasoma kwa wakati wako. Utaanza mstari wa 5 mpaka wa 19. Wewe anza tu wa 15 mpaka 19. Ndio, tusome ndugu. Samueli wa kwanza 28 15 mpaka 19.
Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu?
Ngoja ngoja. Rudi nyuma kidogo. Anza 11. Ndio.
Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
Hapo hapo kulitokea na jambo moja. Ukisoma hiyo sura 28, Sauli, Mungu alikuwa amemkataa Sauli. Ulipata vizuri? Mungu alikuwa anasema na wafalme kwa njia kubwa tatu. Ya kwanza alikuwa anatumia kwa nabii, anasema. Njia ya pili Mungu alikuwa anasema kwa nabii kwa njia ya Urimu na Tamimu. Wakati kuhani Haruni akiwa jangwani, Mungu alimwambia Musa, mtengenezee mavazi ya kifuani. Kulikuwa na kitu kimoja hapa kifuani kinaitwa kifuko cha kifuani. Kilifungwa mawe 6 kwa 6 kuleta mawe 12. Kiliitwa kifuko cha kifuani. Kwa hiyo alikuwa anaweka Urimu na Tamimu kwenye kifua chake. Sasa walipofika nchi ya ahadi, ile kamba ile Urimu na Tamimu iliwekwa kwenye nguzo kwenye lile hema. Wakati huo bado hekalu halijajengwa. Umepata vizuri? Kwa hiyo walikuwa wanaweka ule Urimu na Tamimu. Kwa hiyo wewe ukiwa mfalme ulikuwa unaenda kwenye ile nguzo. Kwa hiyo ukimuita Mungu, Mungu alikuwa anashuka kwa njia ya wingu au upinde wa mvua. Alikuwa anasema na nani? Mfalme moja kwa moja. Kwa sababu yeye alikuwa ni mfalme wa taifa. Ilikuwa njia ngapi hiyo? Ya pili. Njia ya tatu ambayo Mungu alitumia, alikuwa anampa ndoto. Ya kwanza nabii, ya pili ndoto, sawa? Ya tatu Urimu na Samuel, ndoto zimekata, hakuna majibu. Nabii amekufa, Samuel hayupo. Unanifuata vizuri hapa? Akienda kwenye Urimu na Tamimu akimwita Mungu, Mungu atokei. Hana namna, ikabidi aende kwa mpunga pepo. Akamwambia, hebu niitie Samuel. Kwa nini wakati huo watakatifu wa Mungu walikuwa wapi? Kuzimu. Ndiko Samuel anatolewa chini. Na alipotolewa akatoa unabii. Kwa nini alikuwa bado hawajaondoka? Hawajaondoka. Kwa nini walikuwa wanamsubiri kwanza Yesu? Watu wale wananifuata vizuri hapa. Mnaelewa? Fungua ndugu Samuel wa pili. Samuel wa pili sura ya pili. Tulipate hili ili kwa wale ambao wanafuatilia waweze kulipata katika maisha yao. Samuel wa pili, sawa eh? Sura ya Samuel wa pili sura ya pili, sawa eh? Mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusomee.
Basi Daudi akatuma wajumbe kwa watu wa Yabeshi Gileadi na kuwaambia, na mbarikiwe ninyi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Nimekuambia Samuel wa pili umeifungua? Okay, ni Wafalme, sorry, ni Wafalme wa kwanza. Sura ya pili mstari wa 5 na 6. Yes, ni Wafalme wa kwanza. Sura ya pili mstari wa 5 na wa 6. Hebu tusomee.
Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, Yaani alivyowatenda majemadari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani. Akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushuka ahera kwa amani.
Umeona hiyo? Kulikuwa na mtu anaitwa Yoabu, alikuwa jemedari mmoja mashuhuri sana wakati ule wa Sauli. Baadaye ule jemedari, sawa eh? Amini wakati wa Daudi. Sasa Sauli alikuwa na majemedari wake mashuhuri sana, Abneri na Amasa. Walikuwa ni mashuhuri sana. Na Daudi alifanya nao kumbuka Daudi kabla hajawa mfalme alikuwa jemedari wa Daudi, wa Sauli. Kwa alikuwa anawajua wale watu wana utaalamu mkubwa sana wa kivita. Sasa Sauli alipokufa, Daudi aliwataka wale majemedari wake wawe wapi? Kwenye upande wake. Wakati yeye ana jemedari wake anaitwa Yoabu. Yoabu hakutaka kwa sababu alikuwa ana wasiwasi kwamba yamkini hawa jamaa watakuja kumpindua. Yes, kwa sababu yeye ndiye alikuwa jemedari mkuu wakati ule. Kwa hiyo yeye alichokifanya akawaua wale majemedari wawili. Sasa kwa kanuni za Kiebrania, kwa njia ya ufunuo, sawa, wa maumbo wa Agano la Kale, kwa sababu Yoabu alikuwa anamlinda Daudi, Daudi hawezi kutoa amri ya kumuua nani? Kwa nini? Yule ni sawa, yani Yoabu alikuwa ni sawa sana na uhai wa Daudi. Kwa hiyo hawezi kuzuru yeye kwa kanuni za kifalme za Israeli. Sasa wakati Daudi anatoa madaraka kumpa Suleiman, sasa Suleiman kwa sababu hakulindwa na Yoabu, ndiko anamwambia usimwache wa Yoabu, lipiza kisasi, muondoe. Unapata vizuri hapo? Muondoe. Wateule wanaelewa hivi. Anamwambia usimwache mvi zake ziende ahera kwa afe kwa kanuni ile ile. Kwa nini Agano la Kale linasema ukiua kwa upanga utakufa kwa nini? Kwa upanga. Kwa hiyo Daudi akatumia sheria ya Mungu kumuondoa Yoabu, lakini yeye haruhusiwi. Kwa nini? Yule uhai wake ulikuwa sawa sana na uhai wa Daudi. Huwezi kuzuru uhai wako. Ilibidi mwingine aje amuondoe. Wateule wamenipata vizuri? Anasema usimwache aende ahera. Sasa ahera ni wapi? Unaenda kwenye Samueli, sawa eh? Samueli wa kwanza sura 28. Ahera ni kuzimu. Umenipata vizuri hapa? Yes, wako wengine wanakuambia tunaenda ahera. Ahera anazungumza leo na dunia. Ahera ni kuzimu. Usimwache. Kwani Agano la Kale halikuweza kuwafanya watu waende wapi? Juu. Walikuwa wanasubiri kwanza Mungu avae mwili ili atengue kile chanda cha dhambi. Wateule wamepata vizuri? Na taratibu mtalipata. Fungua waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 anza mstari wa 17 na wa 18. Hebu tusome. 17, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 19.
Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ambaye kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri.
Hapo hapo mwamba alipotoa ile sadaka yake pale mlimani pale, sawa eh? Juu ya kilele cha mlima pale Golgotha, alipotoa ile dhabihu, roho yake ikaacha mwili, afu mwili ukakaa pale. Maandiko yanasema akaendea walioko kifungo chini. Na nielewa vizuri hapo. Kule ambako tumeona kwenye Samueli wa kwanza 28 5 mpaka 19, akaenda kule. Kule ambako tumepata kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 na 6, kule akaenda. Na nipata vizuri. Siku alipofufuka, unarudi sasa kwenye Mathayo 27 51 na 52, maandiko yanasema akawatoa watakatifu, makaburi yakafunuka. Alafu alipowafunua, alipowatoa wale, baada ya kufufuka kwake Yesu alitumia siku 40.
Mlipata vizuri? Yes. Baada ya hapo Yesu akaondoka kwa unyakuo wa kwanza wa kanisa, akasafiri nao. Leo tunasubiri tukio lile lile lililotokea pale mwanzo, kwenye mwanzo wa Agano Jipya, litatokea tena mojawapo ya siku hizi. Paulo, Ireneo, Martin, Columba, Martin Luther, John Wesley, Branham na kizazi hiki cha mwisho wote wataamka. Sawa eh? Makaburi yatafunuka. Ujumbe wa nane wa kanisa ni ujumbe wa kumwita aliyelala katika Kristo aamke. Pasipo shaka, mojawapo siku hizi sauti kuu ya mfalme Yesu itaita, na ujumbe unaoeleza ni parapanda ya Mungu, itamwita mpaka Paulo naye ataamka kwa ujumbe huu. Naeleza ile kweli, ataamka pasipo shaka yote, ataamka kwa ujumbe huu. Ataita, utaita, unaona unaita vizazi. Si unaona vinaitwa vizazi 70. Unaona miraba ina watu wanaitwa, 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 wanaitwa bila shaka yote. Kama ilivyotokea wakati wa Yesu, kizazi cha Adamu kiliitwa, kizazi cha Ibrahim kiliitwa, kizazi cha Shem kiliitwa, na kizazi cha Daudi kifani kiliitwa. Unyakuo kwanza umekwisha tokea. Leo tunasubiri kizazi cha simba kitaitwa, kizazi cha ndama kitaitwa, kizazi cha mwanadamu kitaitwa, na kizazi cha kitaitwa. Sasa wito huu sio wito wa ujumbe, ni wito wa kuamka kwa ajili ya kuvaa miili mipya na kuondoka. Kama wale wa kwanza walitumia siku 40, na sisi pia tutatumia siku ngapi? 40. Nanipata vizuri? Ujumbe huu utakapokwisha, waliolala katika Kristo wote wataamshwa. Tutatumia muda wa siku 40, usiku na mchana. Umenipata vizuri? Baada ya hapo tutabadilishwa na tutaondoka kwenda kwa mfalme Yesu nyumbani kwake kule juu kule kwenye maskani ya uwepo wake yeye pamoja na wateule wake. Baada ya hapo yeye atatuacha kule, atashuka wakati wa vita ya Armagedonia kuja kuchukua madaraka ya dunia. Atateketeza mataifa yote ya ulimwengu. Baada ya hapo ataanzisha utawala wa miaka 1000, Mungu pamoja na watu wake. Wateule wamenipata vizuri? Kumbuka tunasema nyota au bendera ya Israeli, ile nyota ina tafsiri nini? Jambo la nne. Jambo la nne. Hiyo bendera inaleta nini? Sawa? Wateule mnanipata vizuri? Jamani, mnanielewa? Yeah? Hiyo bendera au hiyo nyota ya pembe sita inaleta Biblia yote. Biblia yote. Yaani hii nyota unaiona hapa katikati hapa. Hii nyota iliyoko hapa kati ni Biblia. Ni Biblia yote iko hapa. Biblia yote iko wapi? Iko hapa. Sasa ikoje? Inakaaje? Mahesabu yakoje? Ni haya hapa. Unafanya hivi. Unarudi kwa Musa. Chora mraba wako pa pa pa. Sawa eh? Hapa weka Mwanzo. Huku weka kitabu cha Kutoka. Hapa chini weka mambo ya nini? Mambo ya Walawi. Hapa unaweka Esa. Na hapa unaweka nini? Nilimwambia kitabu kinachofuata ni Yoshua. Yoshua vesha hapa kati. Nyaraka zote za manabii, sawa? Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Rutu, vyote Isaya nani mpaka Malaki. Sawa, vitabu 39 ambavyo vinaungana na hivi, sawa? Vilivyoko hapa vitano. Unaona vizuri? Kwa vile vitabu vingine vyote 34 jumlisha hapa kati viveshe hapa. Pasipo shaka utapata upande mmoja wa Agano la Kale. Alafu unatengeneza tena nyingine hapa ta ta ta. Sawa? Hapa mweke Mathayo mtakatifu. Hapa weka Marko mtakatifu. Hapa Luka mtakatifu. Hapa Yohana nani? Yohana mtakatifu. Wale waandishi wanne walioandika maisha ya Yesu. Ambao Mathayo mtakatifu ndio simba. Sawa? Marko mtakatifu ndio ndama. Umenipata vizuri? Na Luka mtakatifu ndio mwanadamu. Sawa? Na Yohana mtakatifu ni tai. Sasa na Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Bila shaka utaona nini? Ni Biblia iliyofunuka. Unapata vizuri? Ni Biblia yote. Sasa imetokea wapi hii miraba? Imetokea wapi? Ndio ule pale ile pembe tatu ya chini na ile juu imeumana ka? Ile ya juu na ya chini ni imetokana na Mraba. Na huo mraba una tafsiri kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo nini? Ufunuo wa Roho. Jambo ni lile lile. Kwa hiyo nyota hapo unayoiona hapo ni nini? Ni Biblia. Ni uwepo wa Biblia. Umenipata vizuri? Ni uwepo wa Biblia. Pasipo shaka yote ni Biblia. Na huna namna yote ya kufanya. Lazima ulete mahesabu. Ndio maana Musa alipokuja akawaambia watu kwamba, akawaambia Waebrania, mtakapokwenda kwenye nchi ile ahadi, chukueni makabila 6 yawekeni juu ya mlima Ebali na makabila 6 mlima Gerizim. Sawa? Hiyo ni sawasawa na Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 27 au Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 11 mpaka 14. Mlipata vizuri? Ukichukua 6 na 6 ukijumlisha kati unapata ngapi? 12. 6 na 6 ukizisogeza unapata ngapi? 66. Na Biblia ya Kiebrania vitabu ngapi? 66. Inaleta mahesabu haya hapo. Kwa hiyo nyota inafunga mahesabu katika ufunuo wa Roho ambayo mtu yeyote hawezi kuongeza. Ndio maana ukitoka hapa Mathayo, Marko, Luka na Yohana, Matendo ya Mitume ilikuja kudhibitisha Mathayo, Marko, Luka na nani? Paulo anaandika nyaraka zile za Warumi, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, na nyaraka zote kina Petro anaandika, kina Yuda, wote waliandika ndani ya ufunuo wa Yesu ambaye ni Mungu mkuu, mwamba mashuhuri, ambaye anajieleza kutoka kwenye Agano la Kale kuja kwenye Agano Jipya, ambaye ni Mungu ambaye hawezi kubadilika wakati wote, ni yule yule. Kwa hiyo ile bendera unaiona iko pale mjini Yerusalemu ni tangazo la uwepo wa Biblia ya Mungu. Biblia hii yenye vitabu 66, sio hii ambayo inapangwa ya udanganyifu ambayo ndani yake wanataka kukubaliana na ushoga na usagaji na ushenzi wa ulimwengu. Umenipata vizuri? Ndio maana tunawaonya kwamba bado tungalipo duniani bado. Yes, tunajua, tunafahamu kwa njia ya ufunuo. Tunaelewa mikakati yao yote wanayofanya. Tunaelewa. Sio kwamba sisi ni vipofu. Tunaona na tunaelewa mikakati yote na hatua zao zote wanazofanya. Tunajua. Lakini nawaeleza lolote watakaolifanya kuelekea siku za mwisho ni kibali chao kwa ajili ya kwenda kuteketea kwenye moto. Kama Mungu huyu Yesu aliiteketeza Sodoma na Gomora, kama Mungu huyu Yesu alifuta kizazi kile cha kwanza cha wakati wa Nuhu, kama huyu Yesu alifuta Tiro na Sidoni, wajue hakika itatokea moja wapo siku hizi. Ulimwengu huu Yesu anaenda kuuteketeza kwa machafu na uenda wazimu wanaofanya. Ndio maana nawaonya wanapoiona hiyo bendera imekaa pale, warudi kwenye maandiko wasome. Mungu alisema katika siku za mwisho Waebrania watarudi nchini mwao, wale pale wamerudi. Kwa hiyo ni maonyo ya dunia kwamba Yesu anarudi, na akirudi anachukua kanisa. Kwa sababu hawezi kumwacha mtoto wake wa 100, yule kondoo 100 akabaki kwenye uchafu huu. Lazima aondoke. Na akiondoka, ulimwengu huu dhiki kuu. Bila shaka yote Yesu ataangamiza kizazi hiki. Wateule mnanifuata vizuri? Haya, hiyo namba 4, sawa? Tunaenda namba 5. Namba ngapi? Namba 5. Namba 5 ni hii hapa, sawa? Hiyo bendera ya Israeli au hiyo nyota yenye pembe 6 inaeleza siri mashuhuri kabisa ya muunganiko wa kiroho kati ya bwana harusi na nani? Na bibi harusi. Kati ya bwana harusi na nani? Bibi harusi. Namba 5 hiyo. Bendera ya Israeli mnapoiona iko mchini Yerusalemu ni tangazo mashuhuri kabisa la bwana harusi kuungana na nani? Na bibi harusi. Moja wapo ya siku hizi. Wanaunganaje hao? Angalia hii, tumesema nyota ile ina pembe tatu kutoka juu, alafu ina pembe tatu kutoka wapi? Huyu pembe tatu kutoka chini ni bibi harusi. Huyu watatu kutoka juu ni nani? Bwana harusi. Wanaungana alafu wanaondoka. Ndio ile nyota, na hiyo ndio nuru ya ulimwengu. Hapa ni Yesu Mungu pamoja na watu wateule. Mnaelewa vizuri hapo? Ndio maana ujumbe wa mwisho lazima ufunue mra uliokatwa katikati kuleta hizi pembe tatu. Moja inatokea juu, moja inatokea wapi? Na niwaambia pembe tatu ya juu ni nusu dua, pembe tatu ya chini nusu dua, dua nusu duara na nusu duara, utapata duara moja, unapata maduara matatu. Litaleta moja, na yule ndiye Mungu mmoja pamoja na watu wake.
Huwezi kupata namba 3, utapata 1. Ambayo anazungumza habari za Yesu, Mungu mashuhuri. Na hii itatokea bila shaka yote. Ujumbe wa 8 ni ujumbe wa kumuunganisha bibi harusi. Ujumbe huu Paulo anasubiri utoke, Ireneo anasubiri utoke, Martin anasubiri utoke, Columba anasubiri utoke, Martin Luther anasubiri utoke, John Wesley anasubiri utoke, Branham anasubiri utoke, kwa sababu ndio ujumbe wa Jubilee. 50, 50. Namba 8, 50. Mnanipata vizuri hapa? Wateule mnaelewa? Namba 8 hizi wote, hizi 50. Kinabii namba 50. Sasa angalia hapa, mmehesabu tu hapa. Si mlisoma habari zile za Jubilee? Mungu aliwaambia Waebrania wakifika kwenye nchi yao watahesabu Jubilee, watahesabu sabato za miaka 7 7 mara 7. Kwa hiyo walikuwa wanahesabu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba ilikuwa sabato ya mwaka ya miaka. Wanaanza tena kuhesabu mwaka 1, 2, 3, zikifika 7 ya ngapi hiyo? Sasa 7 iwe mara 7, sabato ziwe 7 mara, utapata miaka mingapi? 49. Mwaka wa 50 ilikuwa Jubilee. Sasa Paulo alipotokea kama mjumbe wa saa yake, alikuja na ngapi? Namba 7 ya wakati wao. Akawatoa wateule kutoka kwenye 6, namba ya ulimwengu. Wateule mnaelewa? Huyu ni Paulo akatokea. Akatokea Ireneo akaja na ngapi? 7. Akawatoa watu kwenye ngapi? Kwenye 6 ya wakati wao. 6 ni namba ya uwepo wa kizazi hiki, amini vizazi vya dunia. Namba 6 ni namba ya anguko, namba ya ulimwengu, namba ya ibilisi, namba ya tenda dhambi. Mifumo ya ulimwengu ya anguko ni namba 6. Kwenye kila kizazi lazima Mungu ailete ngapi? Seventh. Paulo alitokea na namba 7 kuwatoa watu waje huku. Ireneo akaja na 7 akawatoa watu wapi? Huku. Martin akaja na 7 kuwatoa kwenye 6. Wateule wamepata vizuri. Kolumba akaja kuwatoa watu kwenye 6 akawaweka kwenye 7 ya wakati wao. Twende taratibu. Kwa hiyo huyu tunasema nani? Huyu nani? Ireneo. 7 nyingine kwa 6 nani huyu? Martin. Sawa? 7 nyingine kwa 6 nani huyu? Kolumba. 7 nyingine kwa 6 nani huyu? Martin Luther. Sawa? 7 nyingine. 7 nyingine kwa 6 John nani? John Wesley. 7 nyingine kwa 6 nani huyo? William Marion Branham. 7 nyingine kwa ngapi? Kwa 6 Elia wa mangapi? Ya 5. Utapata ngapi hiyo? Sasa hii 7 hapa unakaa tap 7 hii, sawa? Tunachukua hii huku juu huku chap. Paulo mpaka William Marion Branham 7 mara 7 utapata ngapi? Ujumbe wa 8 ni wangapi? Ni 50. Tuelewa ujumbe ni jubilee. Na waeleza hiyo kweli, ni michoro iliyotoka kwenye Agano la Kale. Mungu alificha mambo haya mpaka wakati mwisho ili kuleta mahesabu haya ya ukombozi wa mwanadamu, ili watu wapate ukombozi kuelekea siku za mwisho. Wataalamu wanapata nzuri. Tunaelezea bendera ya Israeli ni muunganiko kati ya bibi harusi na nani? Na bwana harusi. Pasipo shaka yote kanisa litaondoka moja wakati huu baada ya ile bendera kuwekwa pale mjini Yerusalemu na ujumbe wa jubilee kuachiliwa duniani. Wataalamu wanapata vizuri. Hiyo namba ngapi hiyo? Namba 5 hiyo. Sawa eh? Namba 6. Namba ngapi hiyo? Tuangalie namba 6 inaleta nini? Sawa eh? Namba 6, bendera ya Israeli, ule muunganiko ile pembe ile nyota yenye pembe 6 inaleta tafsiri ya ufunuo kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye ufunuo nini? Kuja kwenye ufunuo wa roho. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye nini? Ufunuo wa roho. Pasipo shaka yote. Kutoka kwenye lugha ya maumbo kuja kwenye nini? Kwenye ufunuo wa roho. Na bila shaka mojawapo ya siku hizi mambo haya yatafanyika. Na niliwaambia ujumbe wa siku za mwisho, utaona mahesabu yote kutoka wakati wa Musa yatafunuliwa kuelekea siku za mwisho. Wateule mnapata vizuri? Bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja nani?
Na Mungu wao. Bendera ya Israeli ndiyo bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na Mungu wao. Na namna huyo Mungu wao, namna watakavyokuwa kwa tafsiri ya hiyo nyota yenye pembe sita ni hii hapa. Unachora hapa mraba wako. Hapa utaweka simba, utaweka ngapi? Hapa utaweka ndama. Hapa utaweka mwanadamu, na hapa utaweka nani? Tai. Alafu Yesu anakuja anawafunga wateule wake kwenye mraba. Wateule mnanipata je? Yesu anakuwa Bwana wa mabwana, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, mfalme wa anatufunga, na hapa ndio unyakuo utakapotokea. Utaondoka hoja hapo siku hizi. Na bila shaka yote tutaondoka. Bila shaka yote tutaondoka. Tutaondoka. Na ndio maana ujumbe wa nane lazima ufunue mraba. Ndio huu unawaletea hesabu zake. Pasipo shaka yote. Ndivyo itakavyokuwa kuelekea siku za mwisho. Na huu mraba huu unaelezwa kwa njia za siri za ufalme. Na huo mraba ndio hiyo nyota tunaeleza habari zake. Tumalizie ndugu. Hebu fungua Ezekieli. Ezekieli sura ya 43 mstari wa 10 na wa 11. Ezekieli sura ya 43 mstari wa 10 na wa 11. Hebu tusome.
Na wewe mwanadamu, waonyeshe wana wa Israeli nyumba hii, ili wayatayarikie maovu yao na waipime hesabu yake. Na ikiwa wameyatayarikia yote walioyatenda, waonyeshe umbo la nyumba na namna yake na matokeo yake na maingilio yake na maumbo yake yote na maagizo yake yote na kawaida zake zote. Na
Wewe mwanadamu, jina mwanadamu maana yake ni nabii. Mungu alikuwa anazungumza na Ezekieli. Manabii wa Agano la Kale wote walitumwa kwa njia ya michoro. Mungu alikuwa anazungumza na nabii wa siku za mwisho, ambao bila shaka tunamtarajia mmoja wapo siku hizi. Akamwambia watu hawa wakichatakia maovu yao waonyeshe hilo umbo. Umbo hilo ndio hilo hapa. Bwana anawaeleza hilo kweli. Jumbe ambazo Yesu anatupa ni jumbe ambazo hazikuwahi kuwa recorded mahali kokote duniani. Zilifichwa mpaka wakati mwisho. Na hili ndio umbo la mraba na namna maungo yake na mahesabu yake namna yalivyo. Wateule mnanipata vizuri? Si yatungi mambo haya, na ndivyo yalivyo. Fungua Ezekieli 42 mstari wa 15 mpaka wa 20. Hebu tusome kidogo.
Basi alipokuwa amekwisha kupima nyumba ya ndani, akanileta nje kwa njia ya lango lililokabili upande wa mashariki, akalipima pande zote. Akaupima upande wa mashariki kwa mwanzi wa kupimia mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote. Akaupima upande wa kaskazini mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia pande zote. Akaupima upande wa kusini mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia. Akageuka aelekee upande wa magharibi, akapima mianzi 500 kwa mwanzi wa kupimia. Alipima pande zake zote nne. Lilikuwa na ukuta pande zote, urefu wake mianzi 500 na upana wake mianzi 500.
Hapo hapo. Umeona hesabu hii? Alipima mashariki, akapima kaskazini, akapima kusini, akaenda magharibi. Alafu huo mji ukaonekana una ukuta. Umeona ukuta huo? Mwamba siku moja hapo siku hizi atafunga kondoo wake kwenye nyumba yake ya mfano wa mraba uliofunuliwa. Alafu tutaondoka. Ndio maana unaonyesha mahesabu ya nyumba hii leo. Mambo haya yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Hayako kwenye rekodi yote ya dunia. Yalifichwa kwa mahesabu. Ezekieli wakati anaandika haya, yaliandikwa kutabiri habari ya huduma ya siku za mwisho. Huduma rahisi kabisa. Itafunua vitu rahisi kabisa.
Lakini lazima awe ni Yesu nyuma ya pazia, pasipo shaka yote. Na ndio maana naonyesha makazi haya. Na haya makazi ni mraba, marefu na mapana ni sawa. Nimeonyesha kutoka kwenye zodiac na namna hiyo bendera inayoleta mahesabu hayo kuonyesha kwamba ni wakati wa mwisho. Mnapoiona bendera iko pale, jua kabisa muda mfano umekwisha. Mungu anaenda kukaa na watu wake kama vile alivyokuwa wakati ule wa Adam, sawa, katika utawala ule wa miaka 1000. Pasipo shaka Yesu ataenda kutimiza jambo hilo tena moja wapo ya siku hizi. Na huduma ya siku za mwisho ni huduma ya kipimo. Yesu atapima jengo zima, marefu na mapana yake na mahesabu yote kwa njia ya ufunuo. Ujumbe baada ya ujumbe ni mwanzo unapimwa. Jumbe kinapotoka ujue ni mwanzo unapima. Lazima tupate marefu na mapana yanayofanana. Nisikilizeni wateule, pasipo shaka lazima hiyo ni Yesu. Naelewa jambo hili. Mmeona mahesabu haya, mmeona ujumbe wa bendera ya Israeli, mmeona ujumbe wa Biblia Takatifu, mmeona ujumbe wa ubatizo, mmeona jumbe mbalimbali zinaachiliwa. Pasipo shaka yote majira yamemalizika. Mnapoona mahubiri yanatoka duniani, hakuna kwenye rekodi yote ya ulimwengu, yalifichwa mpaka wakati wa mwisho. Jueni kabisa, ninaelewa Yesu aliniambia jumbe hizi haziko kwenye rekodi yote ya dunia, nilificha mpaka kizazi hiki ili nilete mahesabu yangu. Ndio maana unaona mahesabu yote yanaleta jawabu moja tu: Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu, Yehova wakati wote, Mungu pamoja na watu wake. Fungua Ufunuo sura 21 mstari wa 9 mpaka 12. Ufunuo 21:9 mpaka 12. Na waeleze leo kweli wateule mahali kokote duniani mnaofuatilia jumbe hizi, jueni kabisa majira yamemalizika. Yesu anarudi mojawapo siku hizi. Bila shaka yote, hakuna muda wa ziada. Muda umekwisha, zinahesabika tu sekunde za kimungu. Unajua kuna sekunde za dunia au kuna sekunde za Mungu. Ulimwengu uko kwenye sekunde za Mungu. Na waeleza leo kweli, haziko kwenye dakika za Mungu wala haziko kwenye masaa ya Mungu. Masaa yalikwisha kwisha, dakika zilikwisha kwisha. Tuko kwenye sekunde za nani? Za Mungu. Na waeleza leo kweli, tuko kwenye sekunde za nani? Za Mungu. Ulimwengu huu umefika mwisho. Ndio ndugu, tuendelee hapo.
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho. Naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, na upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1500, marefu yake na mapana yake kwenda juu kwake ni sawasawa.
Hapo anatosha. Nabii anaona mahesabu haya. Unajua anampenda sana Mungu kwa sababu wakati Yohana anaona hizi hesabu, Alikuwa anaona ujumbe wa siku za mwisho. Kwa aliuchungulia katika ufunuo wa Roho alafu akauandika. Ujumbe wa siku za mwisho ni ujumbe wa mraba. Na bila shaka lazima ulete maskani ya Mungu pamoja na watu wake. Umenipata vizuri hapo? Pasipo shaka yote. Bila shaka yote. Na ndivyo hasa ilivyo. Ule mji ulikuwa ni mraba, marefu yake na mapana ni sawa. Ulikuwa na milango mitatu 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 kila upande. Umenipata vizuri hapo? Milango mitatu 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 kila upande, mashariki mitatu, kusini mitatu, kaskazini mitatu, magharibi mingapi? Mitatu. 3 mara 4 ngapi? 12. Na majina ya hiyo milango maandiko yanaeleza kabisa kabisa. Hiyo milango ni agano la kale. Ukitaka kuingia kwenye ufalme wa Mungu, pita kwanza kwenye milango ya agano la kale, ndio uweze kuingia ndani. Umenipata vizuri hapo? Kwa sababu huwezi kuingilia dirishani. Ndio maana naeleza ujumbe wa siku za mwisho lazima ulete mahesabu haya. Lazima upite kwenye milango iliyowekwa ya siri za ufalme. Huwezi kupita kwingine kokote, lazima upite mlangoni. Bila shaka yote. Na huo mji umejengwa juu ya misingi, yani ule ufunuo wa Agano Jipya ambao ulimfunua nani? Kutoka kwenye lugha ya maumbo. Ulimfunua Mungu aliyevaa mwili ambaye ni nani? Ni Yesu. Sasa nauliza watu wa mataifa, miungu watatu wametoa wapi? Bendera ya Israeli ndio bendera ile ya ufalme wa Mungu, yaani ule mraba wa wateule wakiwa pamoja na nani? Na Mungu wao Emanueli, Yesu Kristo, Mungu pamoja na watu wake. Mwisho kabisa, bendera hiyo hiyo, nyota hiyo inaleta tafsiri ya jina la Yesu. Tafsiri ya nini? Ya jina la Yesu. Yesu Kristo, yani jina la Yesu Kristo ndio inaleta ile tafsiri. Umenipata vizuri? Unakuja hiyo nyota, nyota ina pembe ngapi? 6. Pembe tatu ya kwanza inatoka chini, ya pili inatoka wapi? Zinaumana katikati. Ya juu inayoshuka chini iite Yesu. Iitwe nani? Yesu. Ya chini inayopanda juu iita nini? Kristo. Kristo ni mwaliko wa Mungu pamoja na watu wake. Ni hao bibi harusi. Yesu ni Mungu Roho, Mungu Roho. Mungu Roho pamoja na watu wake. Ndio tafsiri ya ile nyota ambayo inatokana na mraba wa Mungu pamoja na watu wake. Kwa jina la Yesu, nyota hiyo hapo iliyokaa pale ndio inatangaza jina la Yesu, jina la Mungu, anwani kuu ya ufalme, Mungu pamoja na watu wake. Mungu awabariki. Tumemaliza ujumbe huu. Mungu awabariki sana. Ujumbe wa bendera ya Israeli ni ujumbe wenye series 18. Juzi wakati nataka kumaliza ule ujumbe, Mungu akaniambia ujumbe utaisha kwenye series za 18. Kwa nini unaisha kwenye series za 18? Bendera ya Israeli ilipandishwa mjini Yerusalemu mwaka 2010 na ngapi? 18. Na series hii ni ya ngapi? 18. Itabaki kwenye rekodi ya dunia kwa sababu ni series 10 na ngapi? 18. Na Israeli ilipandisha bendera mjini Yerusalemu mwaka 2018. Itabaki kwenye rekodi hii mpaka Yesu atakapokuja. Mungu na awabariki. Amina.